Endelee kutenda kazi katikati yetu. Mkono wako usipungue, endelee kusimama mbele yetu. Ruhusu Roho yako Mtakatifu kupitia neno lako, yale uliyokusudia toka mwanzo kwa ajili ya watoto wako na familia yako waweze kuyapokea. Baba, nisaidie mtumwa wako nisinene kwa shauri langu. Ruhusu Roho Mtakatifu apite kwenye kila neno litakalotoka kutoka kwenye kinywa changu, Bwana, ikafikie kila familia na kila mmoja Bwana ambaye alikuwa ameshindwa akapokea upenyo katika jina la Yesu. Ninakuabudu na kukuinua Yesu Kristo mtakatifu wa Israeli uliyeinuliwa juu zaidi ya chochote. Mkono wako usitupungukie kuanzia mwanzo mpaka mwisho katika Kristo Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kaa kwenye nafasi yako kidogo, nikufundishe juu ya Jumapili njema ya leo ya the family inayohusiana na familia, walioko kwenye ndoa, wanaotarajia kuingia kwa muda wowote, miaka yoyote, haijalishi. Kuna mambo inabidi uyajue. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya, lengo la Mungu ni kuwa na familia iliyo bora. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndiyo lengo la Yesu, kuhakikisha unakuwa na familia iliyo bora. Sema familia iliyo bora. Haleluya. Kwa hiyo msingi wa familia iliyo bora ulianzishwa toka kitabu cha Mwanzo, toka mwanzo wa kuumba ulimwengu. Mungu anatamani familia ziwe na furaha, ziwe na amani, na kama familia imeanzishwa na Mungu, furaha yake ni haihitaji familia hiyo ivunjwe na chochote. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna furaha pale unapojikuta wewe kama wewe umejenga msingi kwenye familia iliyo bora. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali ya kawaida ni Mungu anayepanga familia yako itakuwaje.
Amen.
Sawa, wewe utapanga baada ya Mungu kukupa familia, lakini ni mpango wa Mungu toka mwanzo. Kila familia itafananaje? Kila familia itakuweje? Bwana Yesu asifiwe. Ni mpango wa nani? Wa Mungu. Lakini huo mpango wa Mungu una maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo hupaswi kuyaendekeza katika maisha yako ili uweze kukutana na Mungu moja kwa moja, azungumze juu ya wewe, juu ya familia yako, juu ya wewe, juu ya ile unayoiendea. Kama ni familia unataka kuingia kwenye uchumba, kwa sababu maisha ya kawaida yanaanza na urafiki. Baada ya urafiki unaingia uchumba, baada ya uchumba unaingia ndoa, alafu familia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hizo hatua nne ni za muhimu sana kuzijua. Hali ya sasa hivi ni tofauti na mwanzo, kwa sababu dunia inabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Na jinsi dunia inavyobadilika, hatuwezi kuiacha ibadilike peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kuiacha ibadilike peke yake. Inavyobadilika lazima uhakikishe wanaobadilika, dunia ikibadilika na watu wote wanabadilika pamoja nayo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Watu wanabadilika jinsi dunia inavyofanyaje? Inavyobadilika. That is adaptation. Kuna mazingira ambayo huwezi kuyaishi.
Kubadilika.
Kuna hali itafika baadaye huwezi kuishi eneo fulani mpaka umeadapt au umetafuta mbinu ya kukabili mazingira yale. Haleluya. Au tekniki ya kukabili mazingira yale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo familia nyingi sana zinaharibiwa na mabadiliko ya dunia. Sema amen. Haleluya. Kinachobadilika sio watu. Jinsi dunia inavyobadilika na watu wanatafuta kubadilika kulingana na dunia inayofanyaje? Inavyobadilika. Sasa wakati wakitafuta kubadilika na dunia inavyobadilika, wanashindwa kujua kwamba Mungu ni yule yule jana na leo. Maana ukileta familia ya miaka ya nyuma ukaileta na familia sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti kabisa.
Ukimleta mzazi aliyeishi miaka ya zamani, muda mwingine ukamlazimisha kuishi kama familia ya kizazi cha sasa hivi, kuna muda anaweza kuumia. Haleluya. Akalia na akafika sehemu kukuta anajiua au anakufa kwa kuoa na yale anayowaza kabla ya wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu inaonyesha kubadilika, jinsi dunia inavyobadilika. Watu wanaona kama Mungu anafanyaje? Anabadilika, au watu wanabadilika kutafuta Mungu mwingine. Sema amen. Kwa hiyo la kujitahidi jambo moja ni kwamba kuna misingi ambayo haipaswi kubadilika hata kama dunia itabadilika. Sema amen. Kuna principles za kifamilia ambazo hazipaswi kubadilika. Utajitahidi ukiwa ni mtu wa Mungu, unatamani ufike mbali na utimize agizo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Enendeni ulimwenguni wafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha na kuwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mataifa kibiblia ni watu waliopotea. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wakawa wanauliza, mtumishi wa Mungu anaruhusiwa kuoa kwenye mataifa? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mila na desturi. Usije ukaoa nje ya mila yako. Bwana Yesu asifiwe. Usioe au kuolewa nje ya kabila lako. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kwa sababu it was there earlier and it has a meaning. Ilikuwa na maana sana.
Ipo na maana.
Ilikuwa na maana kwa sababu ya kutunza na kucontrol character. Bwana Yesu asifiwe. Yalikuwa na maana. That is a past form.
Ilikuwa na maana wakati uliopita.
Wakati uliofanyaje? Uliopita. Yalikuwa na maana sana. Lakini jinsi dunia inavyobadilika, nadhani mnaweza mkaona mambo tofauti tofauti sasa yanayotokea ambayo ni tofauti. Sasa wewe unapaswa kuyachukulia yote kwamba ni mabaya. Sema amen. Kwa sababu urafiki, huwezi kuwa na urafiki, huwezi kuenda uchumba haraka kabla hujaona nani? Hujaona urafiki. Si ni kweli? Wengi anasema nina mchumba. Wengi anakuja na kimbia anasema naomba uniombee nipate nani? Si kama wanavyofikiria labda. Kwa sababu haya mambo yanaanzia kwenye nini? Friendship. Urafiki, sema urafiki. Urafiki wa Kristo ni mzuri sana, ambapo utamjua rafiki mwema ni nani. Huwezi kuchumbia mtu ambaye atakuwa kama rafiki yako, kama ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe. Na sivyo utaenda kuchumbia ambaye anakuja kuwa mnyama. Haleluya. Na kukuharibia. Kwa hiyo kuna urafiki wa kawaida. Kwa hiyo watapimana katika kuonana mambo yale ambayo unaweza kusoviana katika hali ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na wakishaingia kwenye familia, kama umepata mtu aliyepita katika hizo transition mbili, urafiki, uchumba na ndoa, hata akiwa kwenye familia unaweza ukakutana na challenge au changamoto, lakini hizo changamoto hazitabadilisha mpango wa nani? Wa Mungu. Mnanielewa? Hazitabadilisha mpango wa Mungu. Kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa 4, tujifunze kwanza kwa familia hii ya baba wa imani ilikuwaje na alipata nini. Kuna vitu inabidi uvichunge sana kwenye familia. Haleluya.
Amen. Mwanzo sura
Ukishaingia kwenye familia, lengo la Mungu alimuumba mtu na mwanaume na nani? Mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Sema mwanaume na mwanamke. Sema mwanaume na mwanamke, tamka kwa kinywa chako.
mwanaume na mwanamke,
Rudia, mwanaume na mwanamke.
mwanaume na mwanamke.
Sasa toka mwanzo ilikuwa vile. Haleluya. Lakini anayeoa wengi anaangalia uzuri, sema uzuri au ubora, sema ubora wa kitu alichokiona.
Bora.
Sasa wewe ambao umeoa mke wako na mume wako, wewe ulivyo, huyo ndio ubora wa kwako. Sema amen.
Amen.
Kuna kitu kilicho bora ulichokiona ndani yake, si ni kweli?
Amen.
Si ni kweli? Na ukitazama kati ya wote hakuna aliye mzuri zaidi ya huyo, si ndivyo? Punga mkono kama unaanza kunielewa. Kuna kitu. Sasa kama umekuja peke yako utatunza hiyo kumbukumbu, labda mwambie mwenzako hakuna aliye mzuri kama.
Yeye
Sasa sikia ambacho natamani ukielewe. Uzuri unapimwa kulingana na yule anayetafuta mtu anayemtaka, kwa sababu kuna vitu bora anavyovitaka kwa nani? Kwa Mungu. Nataka mtu ambaye atakuwa hivi na hivi na hivi. Unapeleka vigezo kwa nani? Kwa Mungu. Hivyo vitu vinakuwa ndani yako, sio nje yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Adamu alipotoka kwenye usingizi aliona hamna tofauti kati ya yule aliyepewa na nani? Na Mungu. Akasema huyu ni nyama katika nyama yangu na mfupa katika mfupa wangu, ataitwa nani? Mwanamke.
mwanamke.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa familia ya Ibrahim Ilipitia changamoto fulani ambayo inabidi ujue. Kuna vitu inabidi uvizuie ukishaingia kwenye familia. Ainue tu ambao wameshaingia kwenye familia, umezaa kwenye familia. Peleka mkono wako juu hivi tuende sharp. Nitapeleka kote kwa wakati mmoja, asante. Nyosha tu mkono wako juu, punga tu mkono juu hivi. Safi, shusha. Haleluya. Mambo ambayo yanaharibu sana familia. Sema amen. Mambo ambayo yanaweza yakaharibu hata kusudi la Mungu kwenye maisha yako, kwa watoto wako. Mungu anakuwazia. Sema amen. Wewe ambao uko kwenye familia na wewe ambao hujaingia kwenye familia unatamani kuwa na familia. Bwana Yesu asifiwe. Chunga kuwa na mahusiano ambayo sio sahihi. Sema mahusiano ambayo sio sahihi. Usiruhusu jambo lolote la kimahusiano kabla ya muda wa Mungu. Unaweza nielewa? Hapo naongea na ambaye hajafanyaje?
Hajaingia.
Hajaoa au hajaolewa. Sema amen. Mahusiano ni complete unity. Kuhalalisha kitu kilicho kimoja. Unanielewa? Viwili kuwa kitu hiki kimoja, lakini kati ya yule anayekuongoza. Unanielewa? Kama Mungu hajafikia wakati wake kukuruhusu, don't allow it. Na kama umeruhusu, jua kwamba umevunja agano, inabidi kuliregain, kulirudisha.
Usiruhusu
Sema amen.
kulirudisha.
Si jambo zuri kabisa katika familia ambayo ni lile iliyokusudiwa na Mungu, au familia itakayofurahia, ambayo wewe utaifurahia na Mungu akaifurahia, utakaporuhusu kuwa na mahusiano kabla ya muda wa Mungu. Tunaelewana? Hiyo ni moja. Lakini namba mbili, huko kwenye mahusiano na mwenzi wako, hakuna jambo baya sana linaweza likaharibu direction ya maisha yako, direction ya familia yako, direction ya kile ambacho Mungu amekukusudia, utakapoacha mwenzi wako na kuwa na mwingine. Sema amen. Hata kama katika Agano la Kale walipitia hatarishi sana kwenye huduma walizokuwa wanatumwa na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kiasi kwamba unakuta mtu anakuwa na mke wake lakini anaogopa kwa sababu alivyokuwa anaoa anachagua mwanamke ambaye yuko sawa. Sema yuko sawa.
Yuko sawa.
Sema yuko sawa.
Yuko sawa.
Kama huyo wa kwako uliye naye. Mtazame kidogo kulia na kushoto, kama mko utatazama mmoja wao usimtazame. Kama sio wa kwako uliye naye usimtazame please. Ndio maana nimesema kila mtu akae na mwenzi wake. Mtazame. Piga picha pale siku ya kwanza unaenda kuchumbia ile. Unaikumbuka? Unakumbuka? Unakumbuka ulipokuwa unamtafuta? Si kama unakumbuka. Naona watu hawacheki. Wengine wanatazamana hivi, tazani. Bwana Yesu asifiwe. Cheka na tabasamu. Unakumbuka ulivyoenda kumchumbia? Ulivyomuona moyo ulisema huyu ndio mwenyewe. Na alikuwa sawa zaidi ya wengine wote, si ni kweli? Si ni kweli? Hii Jumapili haitaacha mtu ajalishi yuko mbali. Mtanielewa baadaye. Utanielewa baadaye nikija kumaliza. Kwa hiyo unapomchagua unaona hakuna, amewapita wote. Sema amen. Lakini bado unakuwa na mapambano katika dunia kuhakikisha unathibitisha yale uliyoitiwa na nani? Na Mungu. Hapo ndo panahitaji uaminifu. Sema uaminifu. Sema uaminifu. Kwa sababu kuna mambo huwezi kufikia. Kuna eneo huwezi kufika ulikoitwa na Mungu mpaka upitie changamoto zisikuruhusu kumharibia huyo mwenzi wako. Sema amen. Usiruhusu mahusiano ya mwenzi mwingine tofauti na huyo. Wengine ile inaitwa mpango wa nini? Sema mipango ya kando. Usiwe na mtu mwingine pembeni nje ya huyo uliopewa na Mungu. Madhara yake kibiblia ni makubwa sana. Sema makubwa sana. Sema makubwa sana. Na ukubwa wake huwezi kuupima wewe. Haleluya. Ila Mungu aliyesema ni makubwa ndiye anajua kwa nini aliyaita makubwa. Mwanzo 12 mstari wa 4 twende.
Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru.
Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru.
Lutu akaenda pamoja naye.
Tayari sasa ameshaoa, akaenda na mke wake.
Naye Abrahamu alikuwa na mtu wa miaka 75 alipotoka Harani.
Anatoka Harani anaelekea Kanaani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema Kanaani. Anaelekea wapi? Endelea mtumishi.
Kanaani. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani. Wakatoka ili waende.
Endelea.
Mstari wa 5.
Abrahamu akamchukua mkewe na Lutu mwana wa nduguye, vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia, nao watu waliopata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani. Nao katika nchi ya Kanaani. Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni mwa More. Na Wakanaani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Mstari wa 7.
Endelea.
Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana. Abrahamu akasafiri akazidi kwenda mpaka pande za kusini. Mstari wa 10. Basi kulikuwa na njaa katika nchi ile. Abrahamu akashuka Misri akaenda huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri, akamwambia Sarai mkewe.
Sarai nani? Bwana Yesu asifiwe. Maelekezo na maelewano kati ya wenye familia ni ya muhimu sana. Familia nzuri ni ile inayoshirikishana na kuzungumza na kuongea. Sema amen.
Amen.
Kuingia kwenye ndoa ni Kanaani ndogo. Sema amen.
Amen.
Ni paradiso ndogo. Haleluya.
Amen.
Ni Mungu anatazama kwenye familia, ni sehemu ya furaha. Bwana Yesu asifiwe. Ni sehemu ya wewe kuzalisha yale ambayo mbingu inafurahi.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unaona njaa inapiga. Ndio maana nimekuambia kuna wakati naweza mkapitia changamoto ndogo ndogo, mnatamani kwenda kwenye Kanaani mliokusudiwa na nani? Na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakaenda kutafuta chakula wapi? Misri. Lakini Misri kule anapokwenda ni sasa na wewe anakuambia ninakutuma kati ya mataifa au nitakupa hazina za wapi? Za gizani.
Zake zake.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa hiyo anaambia nenda, lakini anajua atakapokwenda na mke wake. Alioa mwanamke mzuri sana. Sema mwanamke mzuri.
Mwanamke mzuri.
Alikuwa na mwanamke mzuri sana kama wewe ulionaye. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nitakapokwenda watamtamani, na wakimtamani najua wataniua. Sema wataniua. Unajua wanaotafuta, mkiruhusu mwanamke yeyote au mwanaume yeyote, ukiruhusu mpango ya kando, sema mipango ya kando, unatafuta upanga, unaleta mauti katikati ya nini?
Mpango ya kando.
Ya familia. Nitakuonesha mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu unaongeza maadui kwenye nini? Kwenye familia. Sema amen.
Amen.
Kama utakuwa ni mwanaume uliyefunguliwa, nitakuonesha hasara. Kama utakuwa mwanamke utakayefungulia, utaongeza vita. Mwanaume hasara yake mostly ni mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mauti inatokea, nitakuonesha baadaye, na ni mauti ya mpango wa nani? Wa Mungu kwenye familia. Mke ni vita kuwa kubwa kwenye familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Kiasi kwamba mpaka mkapata shida ya kimbingu au ya yale mlioelekezwa na Mungu kufanikiwa. Sema amen. Kama ni kulima, kama ni kufanya biashara, haleluya. Kama ni watoto kwenda kufika mbali, kuwa na kampuni, utashuhudia vitu vina fall. Kama umeshafika kiwango fulani utakuta vina fall. Kwa sababu gani? Inaleta vita katikati yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Ibrahim akamwambia tunaenda kuchukua chakula Misri, lakini sasa mke wangu Sara, naomba nikubadilishe jina, kwa sababu nilikuwa ukiwa mwanamke mzuri sana, na nikikutambulisha kule wewe ni mke wangu, watanimaliza. Sema amen. Haleluya. Mambo inabidi yaelewe. Adui akija kwenye familia anaweza akakumaliza kiume, lakini hata mwanamke asipigwe makofi, si ndio? Ni kweli sio kweli? Wako tayari wakija kuchinja, mwanamke anaweza akatoa mbadala mwingine, si ndio? Ni kweli sio kweli? Wakija wakavamia kokote, unaweza uko tayari kutoa, tukuache na tusikuzuru. Ni kweli sio kweli? Manake haruhusu kufanya ushiriki, uzinzi, sema uzinzi,
Mzinzi.
alinde maisha yake, lakini mwanaume watamuua pale pale. Sema amen. Au mwanaume ataachwa, lakini atapigwa sawa sawa, kwa sababu mwanamke hawezi kupiga, hana nguvu, si ndio hivyo? Haleluya. Unanielewa vizuri? Sasa sikia kilichotokea. Akamwambia tutakapokwenda,
Alipokuwa karibu kuingia Misri, akamwambia Sarai mkewe, Tazama, najua kuwa u mwanamke mzuri wa uso,
tutakapoingia Misri, Wow, sema mzuri wa uso. Mwangalie mwenzi wako, mwangalie mwenzako.
mzuri wa uso.
Mbona mwingine anaangalia pembeni? Mimi siwaelewi. Angalia nini? Mama. Mama tu. Angalia nini? Hebu mwangalie mwenzako, unajua. Hebu mwangalie mwenzako usoni. Unakumbuka siku ile unamchumbia? Asibadilika, baki vile vile. Sema amen. Na kwa fulani. Akamwambia huu mzuri wa uso kwa mfano. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie na mwenzako, mwambie huu mzuri wa uso. Mbona yeye anakuwa asiangalie pembeni, yeye muangaliane. Kuna jambo natamani ulielewe. Endelea mbele. Asante Yesu. Kuna kitu Mungu anatamani baada ya somo la leo. Akamwambia kwa kuwa wewe mzuri wa uso na umbo. Endelea unayosoma Biblia.
Basi itakuwa Wamisri watakapokuona watasema, huyu ni mkewe,
Watakapokuona Wamisri watasema huyu ni mke wake.
ni mkewe.
Haleluya. Alijua haiwezi kudanganyika, kwa hiyo ilibidi huyu adanganye. Sema amen. Na uongo ukiingia sana kwenye familia una madhara, si ndio hivyo? Kwa ilibidi sana adanganye kwamba huyu sio mme wangu. Mimi nimekuja na brother. Lengo Ibrahim asipigwe kwa sababu bado walikuwa na vita vya kimwili, sio vya nini? Vya kiroho kama tuliona toka mwanzo. Endelea mbele usikie.
Itakuwa Wamisri watakapokuona watasema, huyu ni mkewe, kisha wataniua mimi na wewe watakuacha hai.
Umeelewa kinachotokea hapo? Watamuua Ibrahim mme, akisema ni mme wangu, wako tayari wapoteze mwanaume ili wamchukue nani? Mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akasema bora useme mimi ni sio kama unanielewa. Anayetaka kukupeleka utumwani, sema amen, yuko tayari akumalize. Sema amen. Wanasema basi utasema mimi huyu ni dada yangu. Usiposema kusema ni mume wangu, basi wataniua, lengo wa kuchukua kwa sababu wewe ni mzuri. Mzuri. Endelea mbele usikie.
Tafadhali useme wewe ndugu yangu, iwe heri kwangu kwa ajili yako, na nafsi yangu iishi kwa ajili yako. Basi ikawa Abrahamu alipofika Misri, Wamisri wakamwona huyo mwanamke ya kwamba yeye ni mzuri sana.
Walimuona kwamba ni mzuri sana sasa na neno la mume wake. Si ndio hivyo? Endelea mbele.
Wakuu wa Farao wakamwona nao wakamsifu kwa Farao.
Farao, naomba uelewe kisa ninachokitafuta. Ubaya wa mpango wa kando ni mbaya sana. Sema amen. Sema amen. Farao akamuona yule mke wa Ibrahim kwamba ni mzuri sana. Ikabidi amuulize swali. Akamuulizaje? Twende haraka haraka unayesoma. Yaani kuna jambo nalitafuta.
Naye akamtendea Abrahamu mema kwa ajili yake. Naye alikuwa na kondoo, ng'ombe na punda na waume watumwa wajakazi na punda wake.
Alimuuliza swali kabla ya kumtendea mema.
Mstari wa 15. Wakuu wa Farao wakamwona nao wakamsifu kwa Farao. Basi yule mwanamke akamchukulia nyumbani mwa Farao.
Wakambeba mwanamke wakampeleka kwa Farao. Endelea.
Naye akamtendea Abrahamu mema kwa ajili yake. Naye alikuwa na kondoo na ng'ombe na punda waume na watumwa na wajakazi na punda wake na ngamia. Lakini Bwana akampiga Farao na nyumba yake mapigo makuu.
Lakini sema mapigo. Kitendo cha kuchukua mke wa mtu, mapigo yakaanza kuipiga nyumba ya nini? Farao. Bwana akaanza kupiga nyumba ya Farao kwa kumchukua mke wa nani? Mwambie inako mpango wa kando. Ukiruhusu mpango wa kando kwenye familia yako, kwenye maisha yako, unafungua mapigo familia yako. Sema amen. Na mapigo hayo yanatoka si kwa shetani. Unanielewa? Unaweza wewe ukawa unakemea, lakini ni mapigo yanayotumwa na nani? Bwana. Sema Bwana. Unanielewa? Hata aje mtu yukoje, usije ukabadilisha kusudi la nani? La Mungu. Kwa sababu unaona Bwana anaanza kumtwanga tu Farao mara moja kwa sababu ya kumchukua mke wa Masihi nani? Wa Bwana. Endelea mbele usikie.
Naye alikuwa na kondoo na ng'ombe na punda na waume na watumwa wajakazi na punda wake na ngamia. Lakini Bwana akampiga Farao na nyumba yake na mapigo makuu ya Sarai mkewe Abraham.
Anapigwa kwa ajili gani?
Kwa ajili ya Sarai mkewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mke wa Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ukiwa umeiba mume wa mtu au umeiba mke wa nani? Wa mtu, iwe kwa kujulikana au kutojulikana, iwe kwa siri au la, sema amen. Wewe unatafuta mapigo kwenye familia yako. Amen.
Amen.
Unaanza kunielewa? Kwa hiyo na mapigo unapigwa kwa sababu ya huyo uliyemchukua. Sema amen.
Amen.
Maana unaleta madhabahu ya kigiza kwenye madhabahu ya nani?
Ya Mungu.
Na vita ya madhabahu kwa madhabahu inakuwa, unaona sema kule Ibrahim anataka kuteremka, alimjengea Bwana nini? Madhabahu.
Madhabahu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaposema mipango ya kando ni madhabahu tosha inayopaswa kuvunjwa, sema amen.
Amen. Amen.
Inavunjwa kwa kumfanyia Bwana madhabahu. Sema amen.
Amen.
Siko unaweza kunielewa hapo. Ibrahim kwanza alimfanyia Bwana nini? Madhabahu huko.
Madhabahu.
Alafu yeye akasema hapa, kwa kuwa nimeshafanya madhabahu ya Bwana, nitadanganya Farao. Yeye achukue, akishachukua aanze kupigwa, kwa sababu madhabahu ya Mungu aliye hai haiwezi kupigwa na Mungu ambaye sio hai. Tumeanza kuelewana hapa vizuri? Tumeanza kuelewa? Kwa hiyo umuhimu wa wewe kukaa vizuri na Mungu kwenye familia yako, unafunga milango ya mapigo. Tunaelewana? Endelea mbele.
Ndipo Farao akamwita Abrahamu akasema,
Farao akamwita Abrahamu akasema,
ni nini hili ulilonitendea?
mapigo yalipotokea Farao akajua. Sasa hapo Biblia haiweki wazi kitu hapo. Sema amen. Ila utaelewa mapigo hayawezi kuja kama hujajenga madhabahu ambayo sio. Sema amen.
Amen.
Akasema, he? Umenitendea nini wewe Ibrahim? Endelea mbele.
Mbona hukuniambia ya kuwa huyo ni mkeo?
Mbona hukusema kwamba ni mke wako?
Mbona ulisema huyo ni umbu langu,
Ulisema ni ndugu yangu,
hata nikamtoa kuwa mke wangu
nikamtwaa kuwa mke. Manake pale alimchukua kama mpango wa nini?
wa kando?
Aliiba mke wa mtu. Lakini alikuwa anajua, alikuwa hajui. Ndio maana nimekuambia huwa hujui au unajua.
Najua.
Sasa pale palihitaji urafiki kwanza. Sema amen. Inabidi ajue siri ya ndani. Sio unachota haraka. Sema amen. Akaanza kulamba mapigo. Sema amen. Kalamba mapigo. Alivyolamba mapigo akamwambia, kwa nini unatoa mke wangu? Sema amen. Tena mbele kuna jambo natamani usikie.
Basi sasa huyo mke wako mchukue uende zako.
Siri ya kuharibu mapigo yanayosababishwa na mpango wa kando ni kuachia mke wa mtu au mume wa mtu.
Ndio.
Unaweza kuelewa?
Amen.
Siri ya solution kwenye maisha yako
Ndio.
itakayosababisha usipate mapigo, achia kile ambacho sio cha kwako kirudi kwa mwenye nacho. Chako kibaki kuwa cha kwako. Unaanza kunielewa vizuri hapo? Akamwambia mtwae nani? Mke wako. Akaondoka na zile baraka alizokuwa nazo. Mstari wa
20. Farao akawaagiza watu kwa ajili yake, wakampeleka njiani na mkewe na kila alichokuwa nacho.
nacho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuandika madhara ya kufungua mlango wa mipango ya kando, madhara ya kutokuwa mwaminifu kwa mwenzi wangu. Andika, ni kutafuta tupigwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuruhusu nini? Mapigo.
Mapigo,
Mapigo ya aina yoyote, kwa sababu tunaingiza ambalo sio kusudi la Mungu, kuvunja kusudi la nani? La Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Suluhisho tumesema ni kufanyaje?
kumwachia aende kwa.
Hey. Sasa kuna mtu hapa apendaje akija kwenye maombi kaona na mume wa mtu au mke wa mtu, ukamwambia achana na mume wa mtu, achana na mke wa mtu, akamwambia mtumishi, sicho kilichofanyaje kilichonileta, wameniambia uniombee, unaombea watu wanapona. Lakini inawezekana ni mapigo yanayotokana na kuwa na nani?
Au mbona wajibu hapo? Mapigo yenyewe mnategemea yapi? Kubeba mme au mke wa mtu. Ndani yako una nyota, sema nyota.
Nyota.
Kama una nyota inang'aa, ukiruhusu nyota za giza zitafunika nyota yako, manake isifanye kazi vizuri. Umeanza kuelewa vizuri?
Amen.
Unaelewa vizuri?
Amen.
Utaanza kupata shida sana, hata sehemu ambayo usingepata shida. Sio kimbingu, unategemea na sharpness of your star, kung'ara kwa nyota.
Yako.
Wakipiga nyota yako wamepiga maono.
Yako.
Kwa unaporuhusu mpango wa kando au chochote kuingia tu kwenye familia, umeshavuka system nzima ya mfumo wa mpango wa Mungu kwenye familia. Sema naye.
Amen.
Jifunze kwa mtumishi wa Mungu mwingine aliyepigwa sawa sawa na yule ilibidi achinjwe na kufa kwa kumuiba Sara. Kitabu cha Mwanzo 20. Amen. Mwanzo 20.
Mwanzo sura ya 20
Anzia mstari wa kwanza, tujifunze kwa Abimelech. Kifo kwa sababu ya mke wa kufa. Nilikuwa najifunza vifo vilikuwa vinatokea sana. Niangalia watu wa zamani walikuwa ni wajanja sana. Yaani anaweza akaoa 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 alafu akafa, akaacha alioa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe alijiletea upanga kwa sababu ya kuwa na mpango wa nini? Wa kando. Sema amen. Si jambo la kawaida. Hiyo kwanza nimekuonyesha mfano wa mwanaume, mwanamke anayechukuliwa. Sasa tuone mwanaume anayefanyaje? Anayechukuliwa. So
mstari wa kwanza. Ibrahimu akaondoka huko kwenda nchi ya kusini,
Ibrahimu akaondoka tena kwenda kwenye nchi ya Misri.
akakaa kati ya Kadesh na Shuri,
Akakaa kati ya mto wa Kedesh na Seli.
naye akatembea katika Gerari.
Akatembea katika Gerari.
Ibrahimu akamnena Sara mkewe,
Ibrahimu akamwambia mke wake, unajua na kuoa mke mzuri, unajua na inakuwa ni furaha.
huyu ni ndugu yangu.
Akasema nilikuchukua ukiwa kifaa, lakini naomba kwa kuwa uko mzuri umewapita. Najua ukipita kwao hawataacha kukuangalia kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Najua Misri watakutamani. Bwana Yesu asifiwe. Na wakitamani wako tayari wanifanyie lolote. Bwana Yesu asifiwe. Kilichopo wewe sema wewe ni ndugu. Unajua hata kama ukitembea njiani kuna watu wanakuambia ni kweli sio kweli? Lakini waambie napendwa na nani? Na Yesu. Hakuna aliye mzuri zaidi ya Yesu. Mwambie nilishagaolewa. Kwa hiyo sasa kama hujaoa, uchumba sio kubipu. Sema amen. Au kupata mwenzi wako sio kwamba anayekuja ni anataka akuoe. Unanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanakuja na tamaa zao, anaachia tamaa yako, amemaliza pale pale anaondoka. Sema amen. Usiruhusu kila mmoja kukuingilia, wewe sio sehemu ya kuingiliwa. Sema amen. Lakini sio kwamba mtumishi wa Mungu nakushukuru, nimepata mchumba mwingine, yule alikatika. Nimepata mchumba mwingine, yule alikatika. Nimepata mchumba wewe. Acha mchumba awe vile. Huwezi kuweka kitu chumbani kukitunza kwamba kitu kilichoingia chumbani ukitunza kigusa ile unakitenga kwa ajili ya muda fulani. Maana umekihifadhi. Sema amen. Katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo lazima ni mtu ambaye umemhakikisha kwenye urafiki. Watu mnamisa kwenye stage ya kwanza. Sema amen. Ndio maana unaona Mungu wangu.
Amen.
Kwa hiyo bustani ya Edeni Mungu anamletea Adam kila mnyama wakawa wanazunguka, alikuwa ni representative ya viumbe kwa sababu palikuwa hapajawepo kiumbe mwingine.
Ngine
Lakini uhakika mpaka kwenye viumbe wale palikuwa sokwe mtu anafanana fanana na mtu. Lakini Adam hakuwa wa kufanana.
na
Kwa sababu alisocialize kana hivi nilicho nacho ndani, huyu anaweza kuwa msaidizi. Kwa lazima utampima kwenye urafiki. Lakini wengi wanapimana kwenye matendo. Matendo ya giza. Sema amen. Kwa sababu ukifanya kabla ya muda ni matendo ya nini?
Giza.
Punga mkono hivi. Ndio maana leo nitakusaidia. Bwana Yesu. Natamani utoke hapo ukiwa msaada kwako, kwa familia yako na kwa wengine katika jina la Yesu. Twende uone. Akamwambia mke wake, sasa mke wangu, tunaenda kwenye nchi nyingine.
Akamnena kuwa huyu ni ndugu yangu.
Akasema wewe sema wewe ni ndugu yangu, usijitaje kwa kuwa wewe ni mzuri.
Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu wakamtoa Sara
Alivyomaliza kusema ni ndugu yake, wakamtoa tena. Unaona jamani, yuko na technique. Anajua anatetewa na nani? Anajua atakayegusa mke wake na alipomleka alivyomuona tu, kaona uso ta, huyu mtu mkali sana. Bwana Yesu asifiwe. Muita aliyekuja na Ibrahim dada yake, kumbe ni mke. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kwa mataifa kumtambulisha nani? Mungu. Endelea mbele, kuna jambo lisikie.
Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku.
Kama unapendwa na Mungu, Mungu atakuonya kabla. Anaye ule alikuwa ushakuwa mpango wa nini? Kando. Anaiba mke wa nani? Wa mtu. Anaye usiku sali walimleta kwake. Unajua kuna vitu havisemi pale. Anaingiza ndani ya nyumba. Sema amen. Yaani kuja anaingiza ndani ya nyumba. Sema amen. Anaye ndani ya nyumba. Mungu akamtokea kumuonya. Anamwambiaje?
Akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya huyu uliyemtoa.
Akamwambia umekuwa mfu, piga makofi. Kuua, kuleta, kuiba mke wa mtu unajitafutia nini? Mauti. Umekuwa mfu. Abimeleki kwenye ndoto, kumbe kazi ya mpango wa kando ni kuleta umauti kwenye vitu vilivyo hai kwenye maisha yako. Unaanza kunielewa?
Amen.
Umekuwa mfu. Maanake unavyotaka kugusa unataka vife. Sema amen. Umekuwa mfu. Unaweza kuongea na mtu aliyekufa? Anaongea mfu spiritual. Sema amen. Unaanza nielewa lakini hapo. Kwa hiyo kujilinda ili usiwe na mume wa mtu au mke wa mtu ni kusababisha wewe ubaki ukiwa hai na kile ulicho nacho na mwenye uhai hapo. Sio kama unaweza kuelewa hapo. Anasema umekuwa mfu, kwa hiyo
Wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtoa, maana ni mkewe mtu
maana alikuwa ameshamchukua. Ni mke wa nani? Ni mke wa nani? Mwambie nako mke wa mtu na mume wa mtu ni sumu
wa mtu na mume wa mtu ni ya mauti.
ya mauti. Andika. Mke wa mtu au mume wa mtu au mpango wa kando wa aina yoyote ni sumu ya nini? Ya mauti. Andika. Mpango wa kando wa aina yoyote, unakunywa Roundup ambayo haijachanganywa na nini? Na maji. Unakunywa kidonge cha panya. Panya si ndio inaibaka karanga? Sema amen. Ukizani utatoka salama. You want to suffocate.
Unataka
You want to perish.
kupotea unapochukua
When you take the one who is not yours or she's not.
ambaye sio wa kwako, ukimchukua unataka kufa.
Make sure that if you have got yours, stay with yours.
Kama umepata wa kwako, kaa na wa kwako,
See him as yours only.
umuone ni wa kwako, ni wa kwako peke yako.
If not yet, ask God.
Na kama sio hivyo, muulize, uwe mvumilivu, tumia njia sahihi
Patient. Use the right ways. Get your right partner.
upate mwenza sahihi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
La sivyo utalalamika sana.
You blame more.
Utaomba sana.
You play more.
Utaomba wakuwekee mpaka na mikono nini sana. Lakini madhara ya mauti yanatembea nawe.
Ndio. Na wewe
Be trusted for yourself.
ujiamini wewe mwenyewe,
Be a trusted person for your family.
uwe mwaminifu kwa familia yako,
It will make life to everything that you touch.
itafanya kila kitu kiwe vizuri kwa unachokifanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuwa yani, kuna vita utapigana.
You will never fight the battle.
Kuna milango ya vita haitakugusa.
There is the gates of battle you never.
Kwa sababu tuna mapigo yanatokea kwa sababu ya kufungua mlango mwenyewe wa kupigwa, si ndio? Bwana Yesu atukuzwe. Yesu atukuzwe, wana wa Mungu. Basi anayempenda Yesu napunge mkono, tunaendelea mbele. Endelea mbele sasa, tuona namna kwenye ndoto akamwambia umechukua nani?
Mkewe mtu wa tatu mstari wa 4 anasema, basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia,
Mstari wa ngapi? Alikuwa hajamkaribia.
akasema, e Bwana,
Only tu kumapproach na kumuingiza ndani. Alipendwa na Mungu. Akamwambia don't.
usi
Siguse. Hiyo ni mke wa nani?
mtu.
Mauti inatangazwa kwa kuongea naye tu. Biblia inasema mnatekwa kwa maneno ya vinywa. Yeah. Haleluya. Kumbuka, kila neno linalotajwa kwenye masikio yako ni mbegu. Imani chanzo chake ni fanyaje?
Sikia. Ndio kila anayekuja anakuambia na kudedusa na kuambia maneno, wewe unaanza kumwamini kabla ya kuchunguza kujua kama ni mtu mwaminifu kwako. Sema amen. Ila kama unapendwa na Mungu, inawezekana unaonywa kwa sasa hivi, hata kama sio ndoto live. Haijalishi na nini, asikutishe kwa alicho nacho. Bora Yesu kuliko chochote katika jina la Yesu. Nisikilize, utaelewa baadaye. Yesu ni kwa sababu gani? Sikia. Twende usikie. Twende usikie. Umefika mstari wa ngapi?
Wanne, Abimeleki alikuwa akumkaribia akasema, E Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki?
Bwana. Angalia mapigo yalipiga mpaka familia yake. Mapigo yalipiga watoto wake, wakafungwa matumbo wote. Anatafuta wazae hawezi kuzaa kwa sababu ya kufungulia mpango wa nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nimekuambia kila unayemfungulia kuwa naye mahusiano, lazima ujue kuna Mungu anamwabudu. Inawezekana tofauti na Mungu wako.
Amen.
Kuna madhabahu inamiliki ndani yake.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Ikiona ndani yenu au ndani ya familia yako kuna kipaji fulani, kuna karama fulani, iko tayari ifunge hata tumbo asitokee mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kikitokea tu huyu atakuwa mtawala na anaweza kuzima. Kwa hiyo atapigwa na roho za kimungu. Biblia inasema wawili wakiungana wanakuwa mwili huu.
Moja.
Mtu yeyote awe ana upako au ana nini, akiungana na kahaba anakuwa na Mungu, anakuwa kahaba pamoja naye. Si Biblia inasema?
Amen.
Kwa anakuwa kahaba pamoja naye kwa sababu si Mungu aliyewaongoza. Mahusiano yoyote unayoyafanya nje ya Mungu kukuongoza, maana yake kama ni shetani aliyekuruhusu, huyo Mungu aliyekuruhusu ndiye atakayewaunganisha.
Amen.
Tuko wote? Kwa hiyo nguvu itakayotenda kazi ni ya yule.
Amen.
Sema amen. Akusema my Lord, my Lord.
Mungu wangu.
Natamani mwanze kunielewa kidogo hapo. Alisema mtu akiungana na kahaba anakuwa kahaba pamoja.
Naam.
Kila akasema walioko kwenye ndoa, walioko kwenye ndoa sasa. Mtu mmoja anaweza kutakasika kwa mwenzake, walio kwenye ndoa. Si kweli?
Ndio.
Biblia inasema vile?
Ndio.
Walioko kwenye, sio kwamba wako kwenye ndoa.
Ndoa. Ndoa.
Mmeanza kuelewa?
Ndio.
Kwa anamuonya kwenye ndoto, anamwambia acha mke wa mtu, umechukua mauti. Na kwa kuwa akajitetea akasema mbona mimi nilimtongoza tu.
Je, ukuniambia mwenyewe huyu ni ndugu yangu?
Ambia niliingia nikaongea naye tu kwa kumtongoza tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijafanya chochote. Akasema kwa hiyo kwa hili tu utanipiga. Akasema ngoja uone kwamba kutafuta mke wa mtu kuongea naye tu kwa kumwambia maneno ya kijinga, tayari umeshafungulia mlango wa nini?
Mauti.
Wa mauti na maangamizi. Sikiliza, anasemaje?
Je, hakuniambia mwenyewe huyu ni ndugu yangu? Na mwanamke mwenyewe naye alisema huyu ni ndugu yangu.
Akasema mbona sasa ulinidanganya? Hata mwanangu, ndio maana nakwambia lazima uchunguze. Sasa nilimwambia mwenyewe ni ndugu yangu. Mbona ulinidanganya? Si ungesema tu moja kwa moja ni mke wangu, mimi nisinge.
Kwa ukamilifu wa moyo wangu.
Akasema tumia akili, usiende haraka. Ni mke wa mtu. Na kuna watu wamepigwa kwa sababu ya kutembea na wake za watu. Kweli sio kweli? Watu wamepigwa kwa sababu ya kutembea na waume za watu. Kweli sio kweli?
Kweli.
Usitembee na mume wa mtu, usitembee na mke wa mtu.
Ndio.
Itakuwa baraka kwako, hutatumia hata nguvu. Itakusaidia. Endelea mbele usikie.
Kwa ukamilifu wa moyo wangu na kwa kuwa safi mikono yangu nimefanya hivi. Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako
Akamwambia tena kwenye ndoto, live live. Nimejua wewe ni mkamilifu, lakini umeongea naye na ulikuwa unajiandaa kufanya.
ndipo nami nikakuzuia usitende dhambi.
Ndio maana nakuzuia usifanye.
Kwa hiyo sikukuacha umguse.
Kwa hiyo kuacha ufanyeje?
Umguse.
Abimeleki anapendwa naye na Mungu.
Na Mungu.
Ila asipate mlango wa nini? Wa mauti na uharibifu. Endelea mbele usikie.
Basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyo.
Ni kumrudi.
Mrudishe.
Kama una mume wa mtu au mke wa mtu, solution ni kufanyaje?
Mrudishe.
Rudisha mtu wa watu. Sikia, ukigangania mke wa mtu au mume wa mtu, wa kwako yupo anaye ana wa kuwa naye. Unanielewa? Furaha ya kurudisha wa mtu, unafungulia wa kwako.
Ndio.
Kung'ang'ania cha mtu unaendelea kupigwa naye na yeye anapigwa, unalalamika, bora ukae na wa kwako. Piga makofi kama unanielewa. Usijiulize ni kumwacha.
Wewe unajua kama ni mke wa mtu.
Mtu
Achana na mke wa mtu, achana na mume wa mtu. Itakusaidia wa kwako akujie, kwa sababu inawezekana unazunguka na ambaye sio wa kwako. Unazuilia vya kwako, unamzuilia na huyo, baada ya wewe kuja kupata wa kwako. Sema amen. Utasema nishazaa naye. Ndio, ni mbegu ya uzinzi. Hata kama ni profesa. Hata kama ni nini? Oh. Hata kama atakuwa ni daktari, hata kama atakuwa ni mtu mkubwa, lakini Biblia inamtambua unayemzaa kwa mume wa mtu au mke wa mtu ni mtu anakubalika, ila achana naye. Mtoto huyu atakuwa ni mtoto wako, ila ni mbegu ya uzinzi. Hata kama ni profesa. Hapo watu wanataka waanze kuwaje? Mtoto atabaki kuwa ni wewe, utarudi kwa mwenzi wako. Achana na mke wa,
Wa mtu.
achana mume wa mtu. Biblia iko wazi, nitakusaidia. Kwani Sara alimwambia Ibrahim baada ya Sara kukaa bila mrefu bila kuzaa, Ibrahim alimwambia alimwambia fukuza.
Amen. Basi Sara alimwambia Ibrahimu,
Alisema fukuza na mtoto. Fukuza huyo nani?
mjakazi.
Ya kazi. Fukuza mpango wa kando. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akumfukuza mtoto Ajili. Kweli? Alimfukuza Ajili, akumfukuza Ishmael. Si kweli?
Ishmael. Amen.
Kwa nini? Mtoto tabaki kuwa mbegu ya uzinzi, lakini mke ataondoka. Kweli sio kweli?
Kweli.
Yeah. Tutaprove kibiblia, tutaprove kibiblia. Endelea mtumishi. Najua wengine wanaweza sema
Basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyo,
mrudishe kwa mwenye naye, kwa mtu huyo. Kwa sababu gani?
maana yeye ni nabii.
Kwa sababu yeye ni nani?
Ni nabii,
Nabii Ibrahim. Sema amen.
naye atakuombea
Naye ndiye atakaye kuombea tu upate kuishi.
upate kuishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mauti ile, oh, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eti kwa mfano mtu hapa, eti nani alipoteza simu? Kwa mfano ulishakapoteza simu, letea simu. Sio nambariki. Yeye mtu anakuletea cha kwako. Sina mwambia ubarikiwe, nimetafuta. Yaani kwa nilipoteza namba za muhimu sana. Vitu vya muhimu sana vya mawasiliano. Wow, unaelewa vizuri? Maana maombi ni sasa mtu ukimrudishia kwake, unafungua milango ya baraka yako ilikuwa imefungwa. Kwa neno atakalolitamka. Hata kama umjui. Unajua ni vigumu sana kwenda kumwambia kwamba nimerudisha mke wako. Nimerudisha mume wako, ni mimi ndo nilikuwa namtumia. Kweli sio kweli?
Kweli.
Ila rudisha mke wa mtu, rudisha mume wa nani?
Wa mtu.
Iwe kwa siri au live, rudisha mtu wa mtu.
Ndio. Amen.
Na natamani niwasaidie kwa sababu nisipokufundisha haya unaweza ukavichukulia vya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ukaishi unadhani labda unachokifanya ni yaani, sikia. Chochote unachokifanya unapanda mbegu itakayokuja kujeruhi familia yako.
Amen.
Chochote unachokifanya unapanda mbegu ambayo itakuja kuharibu, yaani unaweza kuona inaharibu mpaka mwingine unakosa amani ya maisha yako, unakosa amani ya familia yako, unakosa amani ya, kumbe ni kitu ambacho wewe ulikipanda na ukiendekeza kitu cha kawaida.
Ni kawaida.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeanza kuelewana.
Amen.
Tumeanza kuelewana.
Amen.
Oh, Yesu mwaminifu sana. Hebu tuende mbele mtumishi. Kuna jambo linaenda kutiki sasa hivi kwa ajili yako. Mungu anaenda kukuwekea.
Maana yeye ni nabii, naye atakuombea upate kuishi.
Maana yeye ni nabii. Naye atakwambia uishi usife.
Bali usipomrudisha, fahamu ya kwamba hakika utakufa wewe na watu wote ulio nao.
Usipomrudisha hakika Sasa watoto wamehusikaje kufa? Watu wamehusikaje? Unafungua mmoja na upanga wa kuangamiza watu wote. Vifo vinapita familia nzima kwa sababu ya kuwa na mipango ya nini?
Akando.
Chukia sana. Chukia sana jambo la mpango wa kando. Si jambo la kuendekeza.
Amen.
Sio kama unanielewa vizuri. Anaona roho ya kung'ang'ania sana. Ukiendelea kung'ang'ania, hakika akisema hakika maana kweli, utafanyaje?
Utakufa.
Vikachinja, vifo vinafyeka. Na mweza ukalalamika sijui na zaga, wanakufa, wanafanyaje, wanakufa, watu wangu wote wamekufa, vitu vinakufa. Ni kwa sababu wewe ndio umebeba upanga. Shusha upanga huo unusuru familia yako.
Ndio.
Punga mkono hivi. Alikuwa ameshaanza kumtumia? Hapana. Ameshaanza kufanya naye uchafu? Hapana. Ila anaonya kwenye ndoto kwamba jitahidi sana usije ukasababisha vifo kwenye eneo lako.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Kumbe yeyote anayeng'ang'ania mtu ambaye sio wa kwake amefungua hata mauti isiyotarajia kwenye maisha. Tumeelewana? Andika basi, andika, andika. Point, mimi shida naona watu wananiangalia. Mimi natamani mtu ambaye akitoka hapa ataenda kwenye kitanda, ataenda nyumbani, ataenda kazini, ataenda kokote atakapokuwa.
Ndio.
Hata uwe nyumbani unaomba kwenye maombi unafungua, ngoja nirudie lile somo la baraka. Nenda ukabarikiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Utakapopita lipitie, uwe na notes hizo, document. Kama hauna utakuja kuchukua picha kwa mwenzako. Inawezekana wengine unakuwa unakosa kama mwingine anakuwa ni nani anaandika anasema nitumie lile somo nilisahau notebook, safi kabisa. Lakini hakikisha kila mtu unakuwa na unarudia.
Nalo.
Itakusaidia siku moja na utanikumbuka utakapoingia kwenye upako wa baraka ninaouona katika jina la Yesu.
Oh yes.
Sikia, anasema usipofanya hivyo hakika utafanyaje?
Utakufa wewe na watu wako wote
Eti wote. Eti sasa wao wamehusika.
ulio nao.
Inakuwaje inakuja mauti? Unaona kwamba ni jambo baya sana.
Amen.
Katika ulimwengu wa roho unaweza ukawa unafungua jambo ambalo wewe ulielewi madhara yake na nguvu yake. Tuko wote wapendwa? Kama unajua kuna wengine wanasema hivi, kwa nini leo afundishi? Okay. Punga mkono tena hivi hivi. Roho Mtakatifu asema zaidi na zaidi na zaidi.
Amen.
Okay. Mungu kwani anasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi
Abimeleki akaamka asubuhi na mapema, akawaita watumwa wake wote wanane,
Abimeleki, mstari wa ngapi? Abimeleki akaamka akawaita watumwa wake wote.
akawaambia maneno hayo yote masikioni mwao,
Maneno hayo yote masikioni mwao,
nao wote hao wakaogopa sana.
waliogopa sana.
Kisha Abimeleki akamwita Ibrahimu akamwambia,
Akamwita Ibrahim kwa siri akamwambia, kwa nini unatufanyia hivi?
umetutenda nini? Nimekukosa nini hata ukaleta juu yangu na juu ya ufalme wangu dhambi kuu?
Nimekukosea nini mpaka ukaleta juu yangu nafanya dhambi kuu?
Umenitenda matendo yasiyotendeka.
Umenitenda matendo yasiyotendeka.
Abimeleki akamwambia Ibrahimu, umeona nini hata ukatenda jambo hili?
Abimeleki akamwambia Ibrahim, umeona nini mpaka unatendea jambo hili?
Ibrahimu akasema, kwa sababu naliona yakini hapana hofu ya Mungu mahali hapa, nao wataniua kwa ajili ya mke wangu.
Ibrahim akasema, niliona mke wangu ni mzuri, niliona kwamba huna hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema hofu ya Mungu.
Hofu ya Mungu.
Sema hofu ya Mungu.
Hofu ya Mungu.
Hofu ya Mungu inakusaidia. Sema amen.
Amen.
Hofu ya Mungu inakusaidia. The fear of God.
Mungu.
The fear of God
Hofu ya Mungu.
inakusaidia unapokuwa unajua kwamba Mungu hapendi hili jambo.
Ipi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madhara yake ni makubwa kwenye hili jambo. Umeelewa? Waliovaa ile suruali na t-shirt ya crossover, punga mkono juu. Punga mkono juu, ilikuwa imeandikwaje hapo mbele hapa?
Fear of God.
Fear of God. Hapo kwenye suruali, fear of God.
Fear of God.
Kama una hofu ya Mungu utaona ni jambo la kawaida tu. Sema amen. Lakini nasema hofu ya Mungu ukajua kwamba about this I die.
Kuhusu hili nakufa,
About this I open the door of destruction.
inafungua mlango wa uharibifu,
But this is not mine.
lakini isiyo ya kwangu, wa kwangu.
Hofu ya Mungu inakwambia huyu sio fear of God.
Hofu ya Mungu.
Anasema kwa kuwa niliona hapa hakuna hofu ya Mungu, ndio maana nilifanya hivyo. Sema amen. Akamwambia si ungesema. Endelea mbele, kuna jambo nasikia.
Lakini hapana hofu ya Mungu mahali hapa, nao wataniua kwa ajili ya mke wangu.
Na nilijua wanaweza kuniua kwa ajili ya mke wangu,
Naye kweli ni ndugu yangu, binti wa baba yangu, ila siye mwana wa mama yangu.
naye kweli ni ndugu yangu, binti wa baba yangu, ila si mwana wa mama yangu.
Ndipo akawa mke wangu.
Ndipo akaamka. Endelea hapo, kuna jambo
Ikawa hapo Mungu aliponisafirisha kutoka nyumba ya baba yangu, nikamwambia, hii ndiyo fadhili yako utakayonifanyia kila mahali tuingiapo, useme huyu ni ndugu yangu.
Ndio. Kwa hiyo waliweka maagano yeye na mke wake ya kushinda nini?
Vita.
Vita. Sema amen. Sema kila atakapokwenda wewe jitambulishe kama nani?
Ndugu yangu.
Ndugu yangu. Lengo na uzuri ulionao watanimaliza. Sema amen. Lakini kama una Mungu utauliza, au kama una hofu ya Mungu si utauliza. Fika sehemu kutana lazima ujue this one. Si kwamba unaenda chumbiwa tu, yani anayekuja toka kusimamisha anasema I say atakuwa mchumba. Ah, we umemwona leo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mmeonana sasa, wengine akishaona akaenda akamuelezea kitu kidogo tu, yani kitu kidogo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana anachomuelezea ni cha dunia, akina uhusiano na wito uliomo ndani.
Yeah.
Amefika sema amemsaidia kitu kidogo, anasema huyu ndo mwenyewe. Wewe chunguza.
Ndio.
Unaingia kwenye kuchumbiwa na kuchumbia, chunguza. Aliendagi haraka vile, yaani haiko vile kabisa.
Ndio.
Na maana kuna misingi ambayo haipaswi kubadilishwa.
Ndio.
Akamwona huyu najua sasa hapa kwa kuwa nilikuwa sina ajira na yeye ana ajira, anaweza akanitengenezea ajira awe mchumba. Kwa kuwa nilikuwa sina ajira na yeye ana ajira, tumepata ofisi moja na tunafanya kitengo kimoja na bosi anatutazama sote. Sasa huyu tu tunawezana. Oh, haiendi hivyo, haiendi hivyo.
Ndio.
Ina utaratibu, sema utaratibu. Punga mkono tena hivi, kuna jambo nalisikia kubwa kwa ajili yako.
Taratibu.
Yes, yani uende taratibu, yani ufike tujaingia kwenye eneo unasikia amani inatawala. Chochote jema. Na usio usichukue amani ya kananika moja. Unaweza amani yako unasema si shida ilikuwa ni hela. Mwanangu, siku hela ikiisha ndio utajua kwamba Yesu ni amani. Unaweza kuelewa? Mke Ibrahim alisemaje? Si walipigwa njaa? Chakula ndio kutafuta wapi? Si Misri. Na alitoka akiwa na kila kitu. Kweli? Walihama na kila kitu.
Yeah.
Akaenda kutafuta chakula Misri. Manake Sara angeingia kwa kutazama mali na vyakula, pale taraka ilikuwa inatokea. Inasema ilikuwa kuanzia mstari wa kwanza 12 kule mwanzo, ukisoma mwenyewe wote endelea hapo. Biblia inasema aliacha Ibrahim ana kila kitu.
Ndio.
Amembariki kila kitu, vyakula tele.
Yeah.
Anafika katikati chakula inabidi kikata amuingize kwenye jaribu la kwenda kuitafuta kwa maadui. Lakini atumie tekniki yake, asivunje agano la Mungu, atunze usalama wake na uhai wake. Kutafuta suluhisho la chakula, kutafuta suluhisho la maisha lisiathiri mahusiano yako na Mungu.
Amen.
Oh, nisikilize. Hii itawasaidia. Unajua jamani, ona juzi wanamwekea dripu, inaenda taratibu taratibu ya matone, yeye anataka ya haraka, akachukua chupa nzima akanywa. Wapo mpaka hapa saa ume tuondoke sana, anafundisha manini? Ndio maana wachelewa kanisani. Sasa kisha twende taratibu, dozi taratibu. Taratibu ingie kwenye mishipa, taratibu ingie kwenye mfumo wa fahamu, taratibu simu nzima.
Ndio. Oh yes. Ndio.
Kuna drip nyingine zinaenda taratibu.
Taratibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Oh, Mungu wangu, kanisani ni kama hospitali.
Ndio.
Sababu wanaleta watu wenye shida. Lakini namshukuru Mungu, hospitali si wote wanakuwa admitted kwa siku moja. Mwache. Ambao unamuona kama amekuwa ni hospitalini.
Ndio.
Mwingine akifika anamwambia nenda rudi hapo hapo, hauna haja ya kulala. Chunguza maisha yako. Chunguza familia yako. Chunguza unapitia nini, unahitaji kitu gani?
Amen.
Jesus.
Yesu.
Mstari wangapi tumeshafika mtumishi wa Mungu?
14
Twende mbele. Mpaka 18 utacheka.
14 anasema basi Abimeleki akatoa kondoo, ng'ombe na watumwa wajakazi.
Kabila toe. Anavunja, sema amen. Anavunja alichokuwa, kumbuka anavunja madhabahu ambayo ameianzisha kwa kutoa. Na yule wa kwanza uliona anamwambia toa wampe aende, sema amen. Akatoa. Sara anaambiwa, anaambiwa mfukuze aje amfungie kila kitu. Anavunja, sema amen. Go!
Asifiwe. Sikia. Mambo usipojua endelea mbele kwa jambo nalisikia.
Akampa Ibrahimu na kumrudishia Sara mkewe.
Endelea mbele.
Abimeleki akasema, nchi yangu iko mbele yako, kaa upendapo.
Akasema nchi yangu iko mbele yako, kaa upendapo. Maana akampa na maeneo ya kukaa.
Naye akamwambia Sara,
Akamwambia Sara,
tazama, nimempa ndugu yako fedha 1000,
nimempa pesa 1000
itakuwa kifunika macho kwako mbele ya wote.
iwe kifunika macho. Sema kifunika macho.
Kifunika macho
Yaani ifunike dhambi ambayo ilikuwa inawaka mbele, ivunje ukuta uliokuwa umewekwa mbele, iwe kifunika nini?
kwako mbele ya wote walio pamoja nawe, nawe utakuwa na haki mbele ya watu wote.
Inafunika kuondoa kila ambacho kinawaka. Unaanza kunielewa? Sasa na wewe utakuwa na haki. Kumbe kuwa na mpango wa kando wa aina yoyote unakuondolea haki. Unanielewa vizuri? Lakini hapo Bwana Yesu asifiwe. Ndio. Siku hizi kuna familia ambayo wazazi hawataki waseme
Watoto
na ni kweli biblia ilitoka mwanzo ilikuwa vipi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hataki mtoto amwambie baba, umeleta mpango wa kando kwenye familia mama yetu aliyetuzaa. Na imekuwa ni classes kwenye familia, unakuta watoto wote wanalia upande, wanachukia upande fulani, wanaogopa kumwambia mzazi kwamba una kinani, una kidumu chirizi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watoto wanajitoa mwanga. Wanapojitoa mwanga na Bwana Yesu asifiwe. Kuna kwenye vitabu utakumbuka ile niliwaambia ile nilikuwa nafundishaga ya kilichotokea yule ambaye alilewa sana Nuru, kwa ulevi wake akalevuka, sasa akaerevuka akalaani.
Ng'ombe
Bwana Yesu asifiwe. Na kweli toka zamani wanasema omwana omushango tigusinga
Mwanzo 9 gusinge nyumba.
sike nyombi usije nyombi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni kwa nini nasema vile? Hichi kinachohitajika, hata kama utashinda, ila kama ni tatizo umelipitisha, inabidi uliondoe. Sio kama unanielewa vizuri. Usipoliondoa ndio watoto ili wasilaniwe, inabidi wanyamaze, si ndio? Lakini wewe utaendelea kupitisha upanga huo huo. Unanielewa vizuri lakini hapo? Unaelewa vizuri lakini hapo?
Amen.
Kinachohitajika kwako ni kusalimisha kisicho chake, yani hakikisha unaondoa mipango ya nini?
Ndio ya kando.
Unanielewa vizuri lakini hapo?
Ndio.
Unaelewa vizuri lakini hapo?
Amen.
Sio kama unanielewa vizuri. Mimi nasema ngoja uje uone. Watoto wanainuka wanasema, na ni kweli mimi nawaambia kwenye mambo haya yanayohusiana na wazazi nini? Wazazi wenyewe wanatengeneza wenyewe.
Yenyewe.
Usije ukaingilia haraka. Usijifanye ni mwongeaji sana, unamjua Mungu sana. Ukaingilia. Wazazi watengeneze wenyewe. Kwa sababu kesi siku wakitoka wakaelevuka, laana kwako haitolewi. Unaelewa vizuri? Nakwambia tu kweli, hata kama amekuzaa usiingilie, uache. Kuna wakati ikitoka unaweza ukafika sehemu, lakini don't inakuwa shida. Wao wakielewa kila mmoja, kumbe nini? Okay, you are safe. Hautafanana nani? Na Kanani. Utafanana kina Jafet na wengine. Sio neno zuri kina hapo. Kanani dogo umeta. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Bwana Yesu asifiwe. Utaenda usome mwenyewe, utaenda usome mwenyewe nadhani huko. Na napokutafuta napeleka sehemu fulani. Twende mbele, kuna jambo nalitafuta. Kuna watu wataondoka hapa na super blessing of God.
Amen.
Chochote ulichoanzisha kitafanikiwa.
Amen.
Hautakuwa na familia feki feki.
Amen.
Hamna, nakataa. Na aliyekuibia furaha ya familia itarudi.
Ndio. Ndio.
Na Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaelewa vizuri? Itarudi. Itarudi. Endelea mbele.
Ibrahimu akamwomba Mungu, Mungu akamponya Abimeleki.
Ibrahimu aliomba Mungu. Aliyeomba ni nani? Nabii Ibrahim.
Ndio.
Mungu akamponya Abimeleki aliyetaka kumchukua mke.
Na mkewe na wajakazi wake nao wakazaa.
Wote sasa wakapona. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amepigwa kwa sababu ya mke wa nani? Wa mtu. Tunaelewana wapendwa?
Amen.
Sio kama inaeleweka vizuri. Inaeleweka?
Amen.
Okay.
Mstari wa 18.
Twende ndoa mwisho.
Maana Bwana alikuwa ameyafunga matumbo ya watu wa nyumbani mwa Abimeleki wasizae kwa ajili ya Sara mkewe Ibrahimu.
Mimba. Azai hata huyu kwa sababu ya Sara aliyechukuliwa. Azai hata huyu. Omba, piga wote, si mmoja, wote wamefungwa matumbo. Na anayefunga ni Bwana wa mbinguni.
Mpaka atakapokuwa na akili ya kurudisha mke wa mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu haleluya, akatamkiwa mema wazae tumbo. Tumbo inafungwa kwa sababu ya mke wa mtu au mume wa nani? Wa mtu au mpango wa nini? Wa kando. Sasa angekuwa wewe nakwambia fukuza, unafukuza? Eh? Washikwambia fukuza mke wa mtu. Si unakaa unaonesha huruma. Haleluya. Kende bajikwata na ibebi chulitiko. Kubaza ugitere baza ubembelezo ugitere tiko. Ni kweli au sio kweli? Ni kweli? Anasema fukuza huyo mjakazi. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Yesu wangu. Nadhani ni kitabu cha Mwanzo 21 mstari wa 9 mpaka ule mstari wa 13.
Anasema Sara akamwona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahimu anafanya
Kumbuka Sara ndiye aliyemwambia nani? Sara ndiye aliyemwambia Ibrahim azae na mjakazi.
mjakazi.
Kwa sababu yeye alikuwa amefungwa nini? Tumbo. Sema amen. Unisikilize. Unisikilize. Sasa ile familia ukiangalia ya Sara na nani? Na Ibrahim, Hajiri akiwa mfanya kazi. Aliyevuta madhabahu ya mpango wa kando au kidumu chiliza alikuwa ni nani? Ni Ibrahim mwenyewe. Ni Sara, si ndio hivyo? Sara, Ibrahim kwa sababu alikuwa kwenye maombi na ameshakubaliana na matokeo. Nichelewe kuzaa sawa. Nife bila kuzaa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule akaumia, sina mtoto, bora huyu sasa mjakazi ndiye awe mke wako, ndiye umuoe. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu fyu katembea mpaka kwenye moyo wa Ibrahim, akaona inatiki ni njema, si ndio? Lakini hakukubali kumuoa Sara, kumuoa Hajiri. Akiwa amekunywa, Biblia inasema vizuri, Sara akamtengenezea mazingira ya ajabu sana. Akamwambia, mimi ndo napelekaga chakula chumbani, leo wewe peleka kwa mume wangu na atakachotaka mpe. Bwana Yesu asifiwe. Atakachotaka mpe. Katengeneza, katengeneza, katengeneza. Jamaa ile Agano la Kale walikuwa ni walevi. Wanalewa vizuri mvinyo kabisa, amelewa. Akimaliza kushiba mwili uko sawa na nini, inabidi afanye kinachoendelea. Sasa huyu alikuwa akifanya, Mungu alifunga. Ikabidi afanye na aliyeleta. Sema amen. Kilichotokea akapata mtoto. Sara alifurahi, akamwambia, wow, si umepata angalau kwa mjakazi wetu na yupo ndani. Sema amen. Kilichotokea akazaa Sara. Sara alivyozaa, Bwana Yesu asifiwe, ndio hapo tunapoanzia. Katoto kameshakuwa kanani ka Hajiri.
Mstari wa 8.
Alafu Hajiri anajidai, katoto kanamlingia mdogo Isaka, mimi ni mkubwa na kuzidi umri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sara akasikiliza kwa makini. Unasemaje? Wewe ni mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Unazidi Isaka umri. Ha, nini? Kakalinga tena, vinalingana vinatambiana vikiwa vidogo vinacheza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni mkubwa na kuzidi umri. Sara akasema, eh? Akamwendea mume wake. Akamwambia, fukuza. Mfukuze huyu. Ibrahim akalia, baba, hivi wewe si ndio uliruhusu mawazo ya mke wangu mimi niyachukue kwa sababu ulinipa huyu mke? Akasema ndiyo. Na mimi kazi za familia nikishawaita waga siingilii, ndio mambo ya bustani ya Edeni sikuingilia. Unaelewa vizuri kinapo? Walichukua maamuzi ya makubaliano yao. Na nyinyi kwa kuwa ulikubali ya mwanzo kwamba nalala naye nipate mtoto, basi sikiliza sauti ya pili, fukuza mjakazi. Unanielewa vizuri?
Anasema na mimi hapa siamui, lakini lazima usikilize sauti ya mwanzo ulioisikia kwa mke wako. Kama ulisikia alisema chukua, sasa hivi anakuambia
Fukuza.
lengo. Ameelevuka nani? Sara anapambana na mpango wa kando. Sio mnaweza kunielewa vizuri hapa. Sio mnaweza kunielewa vizuri hapa. Twende mbele, ndio naweza nikasema msinielewe. Anasemaje?
Sara akamwona yule mwana wa Hajiri Mmisri ambaye alimzalia Ibrahimu anafanya dhihaka.
Anafanya dhiaka mdogo.
Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyu na mwanawe, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka.
Akamwambia Ibrahim, fukuza mjakazi, maana mwana mjakazi hatarithi mwana wangu Isaka ali. Endelea mbele usikie.
Na neno hilo lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahimu,
Kwa kweli liliumia kwenye moyo wa nani? Wa Ibrahim, kwa sababu aliruhusiwa mwanzo na mtoto ni wa kwake.
kwa ajili ya mwanawe. Mungu
Lakini Mungu akamwambia, ajisikie.
akamwambia Ibrahimu, neno hili lisiwe baya machoni pako,
Akamwambia Ibrahim, neno hili na kuomba Ibrahim my servant, lisiwe baya kwako
mtumishi wangu, kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi,
kwa ajili ya huyo mwana, lisiwe baya, lisiwe baya kwa ajili ya mwana, ila liwe baya kwa mpango wa kando. Sio kama utanielewa vizuri. Anasemaje? Neno hili lisiwe nini?
isiwe baya kwa mwana wako
Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mwana wako
na huyo mjakazi wako.
na huyo mjakazi wako.
Kila akuambialo Sara, sikiza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa.
Ila kila atakachokuambia sana, sikiliza anasemaje. Kwenye familia kuna wakati mkiwa kwenye familia, Mungu hata hamtasema katika hili tumuulize nani? Mungu. Mnaamua ninyi wenyewe kusudi la nani? La Mungu. Mungu anaweka nini? Tiki. Tunaelewana vizuri? Mnanielewa? Waliopo kwenye familia punga mikono. Mna ninyi wenyewe. Na Mungu kwa kuwa aliwachagua na akawaamini, anaweka nini? Tiki. Hata sikiliza nje ya ninyi, kwa sababu familia ya duniani ili mlete Mungu ni nyinyi mnapanga. Tunaelewana? Iza tuende mbele. Endelea mtumishi. Akasema fukuza, sema fukuza.
Fukuza.
Endelea mbele, hajasema fukuza, sema
Mstari wa 13 anasema, naye mwana mjakazi nitamfanya kuwa taifa,
Alimfukuza mwana. Sema mwana nitamfanya kuwa taifa kubwa.
maana huyu naye ni uzao wako.
Naye ni uzao wako, lakini ni mbegu ya nini?
Ya uzinzi.
Mbegu ya uzinzi. Nitaifanya kuwa taifa kubwa, ila ni mbegu ya uzinzi. Lakini kwa huyo aji Lebowski
Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akamtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka,
akafanyaje? Anavunja. Akampa Hajiri, akamtwika begani pake, na kijana akamruhusu akatoka na kijana
akapotea katika jangwa la Beersheba.
akapotea. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, usiwe na huruma na mtu ambaye si sehemu ya familia yako, hasa kwenye mahusiano.
Amen.
Chukia sana mipango ya kando. Ninaposema huruma, sisemi huruma ya kusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Naongelea usihurumie ambaye unajua huyu anaingilia ndoa.
Ndio.
Tuko wote?
Amen.
Huruma yako isiwepo juu yake.
Ndio.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Usihurumie mpango wa kando,
Amen.
hautakusaidia. Nadhani madhara usinaiona, madhara sinaona mwenyewe.
Ndio.
Sasa madhara sinaona mwenyewe, madhara sinaona mwenyewe, si umesikia?
Ndio. Ndio. Ndio.
Haya,
Yale maji yakaisha katika kiriba.
achia hapo tu. Historia hiyo inaendelea utaikuta mbele. Yesu anasemaje? Yesu anasemaje? Naweza kusema Agano la Kale. Yesu anasemaje juu ya mipango ya kando? Yesu anasemaje? Mathayo 19 mstari wa kwanza. Kama una Biblia ya Kiingereza utafungua na wewe hapo. Yesu anasemaje? Kitabu cha Mathayo. Nasema nasoma Agano la Kale tu, Mathayo 19
Mathayo 19.
ule mstari wa kwanza.
Asema ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo,
Yesu alipomaliza kusema nao maneno, akatoka Galilaya
akatoka Galilaya, afika mipaka ya Uyahudi na ng'ambo ya Yordani, na ng'ambo ya Yordani,
akafika mpaka kwenye mipaka ya Uyahudi, na ng'ambo ya Jordan. Sema ng'ambo ya Jordan.
ng'ambo ya Yordani, beyond Jordan.
Rudia, sema ng'ambo ya Jordan. Endelea mbele.
Makutano mengi wakamfuata,
Makutano wengi wakamkusanyikia Yesu. Sema mengi. Na kuombea upako mkubwa makutano wao juu yako katika jina la Yesu Kristo.
mengi,
Makutano mengi wakamkusanyikia. Akawafundisha Yesu.
akawaponya huko.
Kwanza akawaponya. Sema amen. Akaombea akapona.
Alafu kilichotokea, Mafarisayo wakawa katikati wakamwendea Yesu.
Basi Mafarisayo wakamwendea wakimjaribu wakamwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu?
Wanatafuta kumjaribu Yesu. Je, ni halali mtu aache mke wake?
Kwa kila sababu?
Haijalishi sababu gani, ni halali mtu afyatuke aache mke wake? Ni halali mume kuacha mke wake? Ni halali mke kukimbia mume wake? Ni halali? Kwa sababu yoyote anasema ni halali.
Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo
Yesu akajibu, toka mwanzo haiko hivyo. Toka anarusha kwenye vitabu vya mwanzo nilivyokupa vile. Sema amen.
aliumba mtu mume na mtu mke,
Mwanzo mtu mume na mke, akiongezeka naye ongezeka, unaona punishment, rudisha, abaki mtu nini?
mtu mume na mtu mke
Mtu mume na wake, au sio mtu mke na waume.
na waume. Akasema, amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Yesu atukuzwe. Mungu wangu. Yesu alianzia, unajua nini? Tuanzie hapa kwenye Agano Jipya. Agano la Kale halina, anawarusha toka mwanzo wa kuumba. Hamjasoma mwanzo ilikuwa inakuweje? Yesu alikuwa anashughulikiaje hizi kesi za familia na mipango ya kando? Mungu alikuwa anashughulikiaje? Alikuwa anarudisha kila mtu abaki na mwenzi wake. Lakini ukasema unajua sisi tulipokuja na Musa katikati alituambia unaruhusiwa. Ruhusa na kweli. Akasema unaenda. Utaacha, nakwambia huyu fukuza bwana. Mtumishi anaambia mtu ulio ambao sio kwako fukuza. Wewe ulikuwepo anamchumbia. Ulikuwepo anamchumbia. Ulikuwepo. Hiyo ndoa unajua alifungaje? Toa tamaa zako. Sio kama unanielewa.
Amen.
Wao walitafutana. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Labda kama alichumbia mke wa nani? Au mume wa nini? Wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hawana historia yoyote waliona walifanyaje?
Amen.
Leave them alone.
Waache.
Usiingie kwenye vita ambayo itakusaga mbele.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nisikilize.
Listen.
Anasema mbona sasa Musa alivyoona mambo ya kesi yamemsumbua sumbua, alitoa hati. Najua Musa alifika sehemu kesi za ndoa zikawa nyingi. Musa akafika wakati huku ananungunikiwa, wana wa Israeli nini, wananungunikiwa na kesi za ndoa zikawa nyingi. Akawapa hati, akaambia nyie bora waandikie hati ya talaka kwa sababu ya ugumu wa mioyo.
Yenu.
Si kusudi la Mungu, si ugumu wa moyo wa Mungu. Mungu moyo ni ule ule toka mwanzo, ili kwa sababu ya ugumu wa mioyo wa kubadilika kizazi. Oh. Mungu awasaidie. Sio naelewa ninayoambia kwamba kuna misingi haibadilishwi. Kweli sio kweli? Tuende mbele mtumishi, kuna jambo na
Akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye.
nasema kwa sababu huyo mtu sio watu, mtu babaye na mamaye ataambatana na wakeze na mkewe.
Atamwacha babaye na mamaye, atambatana na mkewe, na
Aha.
hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Aha, and those two, not those three, not those four, and those two.
Sio watatu
Anayeingilia hapo katikati mwanangu anatafuta kingine. And those two.
au wawili.
Biblia ya Kiingereza inapaeleza. Uko mstari wa ngapi? Wa sita?
Mstari wa 5.
Wa tano, wa sita. Endelea umalize afu rejea kwenye Biblia ya Kiingereza kama utakuwa naye haraka. I like it.
Nipenda. Mstari wa 6 anasema hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja.
Sio wewe tena.
Basi aliwaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
Mwanadamu asitenganishe. Mstari wa ngapi umefika?
Wa 6. Wa 7 akamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akamwambia, Musa kwa sababu ya ugumu
Aliruhusu Musa kwa sababu ya ugumu. Sema ugumu.
wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi.
Toka mwanzo haikuwa vile.
Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe, isipokuwa ni kwa sababu ya usherati, akaoa mwingine, azini, naye amuaye yule aliyeachwa azini.
Mtu atakayeacha mkewe isipokuwa kwa sababu ya uasherati akaoa mwingine azini, na yule aliyeachwa azini.
Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mke yakiwa hivyo hayafai kuoa.
Wanafunzi wakasema, kama ndio hivyo baba, mambo ya mtu na mke vya kuoa, hatufai kuoa.
Lakini yeye akamwambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa.
Yeye akawaambia akasema, si wote wanaweza kupokea hilo neno, wale waliojaliwa. Naomba Mungu akujalie kuwa na moyo laini wa kuelewa. Mtu haya naweza nikaongea kwa sababu na nagamba mbira bawo ebinabigambira abandi no mpira chokao zile kinapo sina hiyo zile kinapo. Si wote waliojaliwa kuelewa ninachokisema. Utakuja kuelewa na maanisha nini. Sema ugumu wa mioyo.
Ugumu wa mioyo.
Ndio maana muombe Mungu akupe moyo wa nini? Wa nyama. Aondoe moyo wa nini? Wa jiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akiondoa moyo wa jiwe ndani yako, akaweka moyo wa nyama ndani yako, utajikuta kile kilichokusudiwa na Mungu kinakuwa kizuri kwako, kinakuwa chepesi kwako. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kile kigumu kinaondoka ndani yako.
Ndio.
Sema amen. Mwambie Yesu akupe moyo wa nyama.
Amen. Amen.
Tuko wote?
Amen.
Twende mbele.
Mstari
Endelea mtumishi. Mpaka mstari wa 13. Twende.
wa 11 anasema, lakini yeye akamwambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila waliojaliwa.
Hata ukiachia hapo, si wote wawezae kupokea neno hili, bali wale waliojaliwa.
Waliojaliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajisikiaje?
Kiingereza. Amen.
Unalipokea au unagoma? Kama hujajaliwa kuwa kwenye kundi la watakaoingia mbinguni, endelea na moyo wako mgumu. Ukinichukia, bora nichukiwe na watu, nipendwe na Mungu, kwa sababu inawezekana asingekuwa Mungu singenijua. Sema amen. Nikitafuta unipende sana, naweza nikampoteza Mungu wangu kwa kung'ang'ana na moyo wako.
Amen.
Sema amen. Ila nina uhakika hakuna mwenye moyo mgumu sasa hivi. Kama una masikio yenye kusikia, utasikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amplified. Amen.
Tuone watoto wa nje wakoje hawa. Mtoto wa nje kama ni mbegu ya uzinzi, inabaki kuwa mbegu ya nini? Ya uzinzi. Baba aliyeoa mke wake Gideon alikuwa ni hatari sana. Sema amen. Gideon aliambiwa awe shujaa sana. Bwana Yesu asifiwe, kwa kupigania familia yake. Lakini alikuwa na watoto 70, si ndio? Alikuwa na watoto wangapi? 70. Na miongoni mwa mtoto mmoja alizaa watoto wengi, lakini miongoni mwa mtoto mmoja alikuja kupambana na familia. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja kupambana na familia yake, yani familia ya ndoa kabisa, mpaka kuidhuru. Tasoma kitabu cha Waamuzi 8:30. Vingine utaenda usome mwenyewe. Lakini alikuwa na wake wengi, alikuwa na watoto 70. Mtoto mmoja akaja kujeruhi watoto wa ahadi. Kitabu cha Waamuzi
8:30.
8:30.
Gideoni alikuwa na wana 70 waliozaliwa na mwili wake.
Mwili wake watoto wangapi?
70. Maana alikuwa na wake wengi.
Alikuwa na wake wengi, hawezi kuhesabu, kuzaa wote 70. Wake
Wengi. Na suria yake aliyekuwepo Shekemu, yeye naye akamzalia mwana, akamwita jina lake Abimelech.
Akamwita Abimeleki.
Abimelech. Basi Gideoni mwana wa Yoashi akafa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alivyokufa, yaliyotokea anajua Mungu. Walikuja kugombana, pigana. Bwana Yesu asifiwe. Pigana kwa sababu ya kuruhusu mipango ya nini?
Kando.
Sema amen.
Amen.
Daudi sema Daudi.
Daudi.
Daudi mtumishi wa Mungu alikuwa alioa, unasema alijichezea sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Katika uongozi wake anaita watumwa waende kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja ambaye alikuwa vizuri sana katika kupigana anaitwa Uria. Sasa Uria alikuwa ameoa mke wake anaitwa Bathsheba.
Sheba.
Bathsheba alikuwa ni mke mzuri sana, umbo zuri, kifaa kama cha Ibrahim.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nzuri sana. Sasa Bathsheba akawa karibu ya himaya ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe.
Kila akienda kuoga Bathsheba akawa anabwa. Sasa Daudi akapanda juu ya dari ya nyumba akachungulia juu kwenye chumba cha nani? Cha Bathsheba. Bwana Yesu asifiwe. Akioga akakuta Bathsheba alivyoumbika, akamwambia watu, nenda mniitie huyo Bathsheba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwita Bathsheba, mume wake ameenda kwenye vita. Sema amen. Biblia inasema alikuwa ametoka kwenye siku zake. Sema amen. Kwa muda mfupi sana, siku kama 10 hivi. Sema amen.
Amen.
Toka ametoka kwenye siku zake, alivyolala naye Bathsheba akapata nini? Akapata mimba ya mtoto. Akamwambia, damu zimekata. Damu zimefanyaje?
Zimekata.
Zimekata. Kwa sababu ya jambo moja tu. Sema amen.
Amen.
Jambo moja tu. Ndio maana lazima mjue namna gani ya kujipresent. Sema amen.
Jionyeshe.
Maisha unavyoishi. Sema amen.
Amen.
Usijiachie kiolela.
Olela.
Sema amen.
Amen.
Jiheshimu kwenye maisha yenu. Sema amen. Akamuita akalala naye na mume wake yuko kwenye vita. Mume anatoka kwenye vita, anaingia kwenye maombi. Roho inamwambia a. Akamwambia rudi nyumbani. Baada ya kulala naye akapata mimba. Nenda nyumbani ulale na ukae nyumbani, subiri mume wako anakuja. Mume alipotoka kwenye vita, Daudi akamwambia, hongera, vita umeshinda. Alikuwa anapigana sana. Akamwambia ndio tumeshinda. Akaweka nakupa ruhusa, nenda ulale kwa mke wako. Akaingia kwenye maombi akasema, Roho ananikataza. Nitalala kwenye kibanda naomba. Na walio kwenye kibanda wanaomba, ila siendi kwenye kulala na mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akasema hapa nafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Soma Biblia ndio utaelewa. Daudi akaangalia akasema okay. Akaandika karatasi wote waliokuja kuomba pale waondoke nyumbani. Waliofika njiani wakatengeneza kibanda, wakaomba, wakasema hatutaki kwenda nyumbani kwa sababu tuko na Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tupo tunaomba tuna Bwana. Sema amen. Sasa Daudi akasema hapa, akamwita kiongozi mkuu akasema tumpange kwenye vita itakayomzidi, apigwe afie kule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lengo kupoteza ushahidi wa Bathsheba, kwa sababu angeenda kule nyumbani angesema labda, kwa hiyo akakaa muda mrefu bila kuingia kwa mke wake. Unaelewa vizuri lakini hapo.
Amen.
Kwa hiyo basi sasa Daudi akaona hapo kwa amegoma na Roho Mtakatifu anamuelekeza sasa kufanya hapa, akampanga kwenye vita ambayo anaenda kupigwa.
Mm.
Alipofika kule akapangwa kwenye kikosi chenye nguvu kumzidi. Mshale wa kwanza tu ulimpiga Uria akafa. Wakarudi wakasema, bwana Uria amekufa, na alivyokufa na wengine tumepiga tumeogopa tukarudi. Sasa la kufanya tufanyeje? Daudi akasikiliza kesi akasema, okay. Mungu akatuma Nathan, nabii wa Bwana.
Mm.
Akamwambia Nathan, nenda kwa Daudi mwambie hivi. Nenda kumwambia hivi. Nitapitisha mapigo. Bathsheba alikuwa mpango wa nini? Wa kando. Siku mnaelewa vizuri hapo. Bathsheba ni mpango wa kando, manake ni mke wa mtu.
Kuna mtu.
Hata kama alikufa, Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Akufa katika njia nzuri, ilitengenezwa triki ya uwawe kwenye vita.
Ndio. Amen.
Sema amen. Vita ya Kifilisti waliokuwa nayo. Sema amen.
Mm.
Mme akufa, alikufa. Bathsheba sasa akasema hapa ndo penyewe.
Mm.
Simba ameshakufa na nilala naye. Daudi akasema haraka tuma sasa atoke kwenye tuma atoke huko nyumbani kwake, amaliza kuomboleza haje hawe mke wangu. Akammiliki, akakaa naye kama mke. Wakapata mimba, akazaa mtoto, akaingia mtoto wa kwanza huyo. Sasa mtoto wa kwanza Mungu akaangalia sasa nimpe jina, akagoma kumpa nini? Jina. Akamtokea Daudi, Daudi, ndio kifanya sio kizuri. Hata kama wewe ni mtaalamu wa vita, ulichokifanya sio, nenda ukamlilie Bwana mpaka atoe jawabu.
Vizuri.
Kwani ruhusu mpango wa kando au unaleta mke Wa mtu kwenye familia. Daudi akapiga magoti, akalia, akaomba. Kanisa akaja akasema, Daudi toka kwenye maombi, unaomba nini? Mbona unalia? Karibu mkaka anafuata. Sasa Bathsheba ameshaandaa msosi. Mimba imeshaenda juu. Jamani njoo basi ule. Yes, sasa Daudi sema tutafanya mbona sasa baada ya kuondoka ndo hali uchungu unafanyaje? Nilikwambia ukifungua chochote unaungua amani. Sema amen. Akasema akakaa kwenye maombi. Akakaa kwenye maombi. Akakaa kwenye maombi. Mtoto kule nati zikakata. Mtoto akafa. Mtoto akafanyaje? Akafa. Akazinduka kwenye mfungo wa kuomba. Alivyozinduka wanakanisa wote akasema, wewe mpumbavu. Kwa hiyo ulikuwa unafunga ili afya? Akasema nilikuwa nafunga Mungu amponye aliyenipa huyu mtoto. Huyu mtoto. Lakini sasa Mungu aliniambia uende, mimi ukitoka kwenye mfungo nitakupa ushauri wa kitakachotokea. Mungu wangu akasema basi Mungu ndiye amejibu, mimi nilikuwa naomba mtoto apate uhai. Inawezekana yuko sehemu salama. Mungu akamwambia nimempiga makusudi aondoke kwa sababu ule ulimpata katika mpango ambao sio nani? Wa Mungu. Endelea kukaa na Bathsheba. Utazaa mtoto. Huyo mtoto ataitwa Suleiman. Bwana Yesu asifiwe. Akamzaa Solomon. Kabla ya Solomoni, Suleiman aliyejenga Israeli. Kumbuka Israeli ilikuwa inajengwa na nani? Na Daudi. Daudi akamwachia mtoto wake nani? Suleiman.
Suleiman.
Lakini Suleiman kuna mtoto aliyekuwa aliyepigwa akafa kwa sababu ya kuingiza mawazo ya mpango wa kando mpaka kuwa kitu ambacho sio chenyewe. Unaelewa vizuri lakini hapo? Haleluya, mwana wa Mungu. Piga makofi ya juu hivi. Kwa hiyo haya mambo ni kwamba ninakufundisha tu. Labda mtumishi, natamani nimalize kitabu cha Samueli wa kwanza 11.
Samueli wa pili 11.
11. Oh Lord, 11. Anzia mstari wa kwanza.
Hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Daudi akampelekea Yoabu na watumishi wake pamoja naye na Israeli wote, wakawaangamiza wana wa Amoni Raba. Lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu.
Akakaa Yerusalemu akuondoka.
Ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya dari ya juu ya jumba la mfalme.
Juu ya nyumba.
Na alipokuwa juu ya dari, aliona mwanamke anaoga, naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana wa kupendeza macho.
Akamwona. Ndio.
Naye Daudi akapeleka akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyu sio Bathsheba binti Eliam mkewe Uria Mhiti?
Huyo sio mke wake Uria.
Basi Daudi akampelekea wajumbe akamtoa, naye akaingia kwake, naye akalala naye, maana huyo mwanamke amekwisha kutakasika unajisi wake.
Maana alikuwa ameshatoka kwenye damu. Mtu angekuwa na damu anaonekana nini?
Najisi.
Najisi. Kwa hiyo alikuwa ametoka kwenye seko zake siku ya 10 na ngapi hiyo?
Kisha akarudi nyumbani kwake. Yule mwanamke akachukua mimba.
Ndio akachukua mimba.
Basi akapeleka na kumwambia Daudi akasema, ni mjamzito.
Mwambia mimi mjamzito.
Ndipo Daudi akapeleka kwa Yoabu akisema, unipelekee Uria Mhiti.
Daudi akaenda kwa Yoabu akamwambia, peleka Uria Mhiti.
Naye Yoabu akampeleka Uria kwa Daudi.
Kampanga vita.
Uria akamwendea Daudi. Daudi akauliza habari za Yoabu na habari za watu na habari za vita. Daudi akamwambia Uria, haya, shuka nyumbani kwako ukanawe miguu yako. Basi Uria akatoka katika nyumba ya mfalme na tunu na vyakula ikamfuata iliyotoka kwa mfalme. Lakini Uria akalala mlangoni,
Abeba ya kwa Afrika nyumbani akasema sivipeleki.
akalala mlangoni pa nyumba ya mfalme
Uria akaogopa kuingia ndani ya nyumba. Akataza na Mtakatifu. Akalala nje. Endelea mbele.
pamoja na watumishi wote wa bwana wake, wala hakushuka nyumbani kwake.
Endelea mbele.
Watu walipomwambia Daudi ya kwamba Uria hakushuka nyumbani kwake, Daudi akamwambia Uria, mbona je, ukutoka safarini, mbona ukushuka nyumbani kwako?
Mbona ukwenda kwa
Naye Uria akamwambia Daudi,
Sanduku la agano maana
sanduku la Israeli na Yuda wanakaa vibandani na bwana wangu Yoabu na watumishi wa bwana wangu wamepiga kambi waziwazi uwandani.
na mimi inabidi kae.
Nami niende nyumbani kwangu kula na kunywa na kulala mgani uishivyo na kama roho yako ishivyo, mimi sitafanya jambo hili.
Siwezi penda Mungu. Yes.
Basi Daudi akamwambia Uria, ngoja hapa leo hata tena na kesho nitakuacha kwenda zako. Basi Uria akakaa Yerusalemu siku ile na siku ya pili yake. Naye Daudi akamwalika akala akanywa mbele yake, naye akamlevya hata wakati wa jioni.
Akamlevya.
Akatoka kwenda kulala kitandani mwake pamoja na watumishi wa bwana wake, lakini hakushuka nyumbani kwake.
Aligoma kwenda.
Hata ikawa asubuhi ya Daudi akamwambia Yoabu waraka, akamwandikia Yoabu waraka apeleke kwa mkono wa Uria. Kaandika katika waraka huo kusema, mwekeni Uria mbele ya watu penye vita vikali, kisha ondokeni mmwache ili apigwe akafe.
Vikali. Mwacha apigwe hapo.
Ikawa Yoabu alipokuwa akiusuru mji, akamweka Uria mahali alipojua ya kuwa pana mashujaa. Watu wa mji wakatoka wakapigana na Yoabu na baadhi ya watu watumishi wa Daudi wakaanguka, Uria Mhiti naye akafa.
Uria akafa.
Ndipo Yoabu akapeleka kumwarifu Daudi habari zote za vita.
Endelea.
Akamwagiza yule mjumbe akisema, ukisha kumpa mfalme habari zote za vita, itakuwa hasira ya mfalme ikawaka. Akakwambia, kwani mliukaribia mji namna ile ili kuupiga? Je, hamkujua kwamba watapiga mishale toka ukutani? Ni nani aliyempiga Ahimeleki mwana Yerubeshethi? Je, si mwanamke aliyemtupia jiwe la kusagia la juu kutoka ukutani hata akafa huko Thebes? Kwani kukaribia ukuta namna ile? Ndipo utakaposema mtumishi wako Uria Mhiti amekufa naye. Basi yule mjumbe akaenda akafika na kumwonyesha Daudi yote aliyomtuma Yoabu. Yule mjumbe akamwambia Daudi, watu hao waliotushinda wakatutokea nje uwandani, tutashindana nao hata mahali pa kuingilia langoni.
Mshale.
Wakapiga mishale wakatupiga sisi watumishi wako toka juu ya ukuta, na baadhi ya watumishi wa mfalme ya ukuta,
Toka ujue nini? Toka juu ya nini?
juu ya ukuta,
Mshale utoka juu ya ukuta.
na baadhi ya watumishi wa mfalme ya ukuta,
Na Daudi alichungulia juu ya nini? Unajua hapo kuna jambo natamani ulielewe. Endelea mbele.
na baadhi ya watumishi wa mfalme wamekufa, na Uria Mhiti mtumishi wako amekufa naye. Basi Daudi akamwambia yule mjumbe, basi mwambie Yoabu maneno haya, jambo hili lisiwe baya machoni pako, maana upanga hula huyu kama unavyomla huyu, zidi kutia nguvu vita vyako juu ya mji,
Hiyo vita tulishega maliza, tucheze na upanga hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
ukauangusha nawe utie moyo.
Endelea mbele.
Na yule mke wa Uria alipopata habari ya kuwa Uria mumewe amekufa, akamwombolezea mumewe. Hata maombolezo hayo yalipokwisha, Daudi akatuma mtu akamtwaa, akamtia nyumbani mwake, naye akawa mkewe, akamzalia mwana.
Amlete Bathsheba.
Sura ya 12. Ndipo Bwana akamtuma na Nathani aende kwa Daudi, naye akamwendea akamwambia, palikuwa na watu wawili katika mji mmoja.
Akamwendea Nathan. Akamwambia
Mmoja alikuwa tajiri, wa pili maskini. Yule tajiri alikuwa na kondoo, ng'ombe na wengi sana.
Wataenda watasoma wenyewe. Utaenda usoma mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kilichotokea ni hicho kwamba mwisho mwisho sasa ilibidi auawe. Enda mstari wa 12 hapo. Naenda na muda. Ilibidi azaliwe mwingine anaitwa Suleiman.
Mstari wa 12, sura ya 12. Maana wewe ulifanya jambo lile kwa siri, bali mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli wote, mbele ya jua. Daudi akamwambia Nathani, nimefanya Bwana dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa.
Utakufa.
Hutakufa, lakini kwa kuwa kwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru.
Lakini kwa tendo hili umewapa. Umeelewa? Lakini hapo
Mtoto atakayezaliwa kwako hakika yake atakufa.
atakufa. Kwa hiyo akabidi afe.
Naye Nathani akaondoka kwenda nyumbani kwake. Basi Daudi alipomwomba Mungu kwa ajili ya mtoto, Daudi akafunga, akaingia akalala usiku kucha chini, nao wazee wa nyumba yake wakaondoka,
Kucha chini akalala. Sio wa kanisa wanainuka muka ndio ule. Hamna.
wakasimama karibu naye ili wamwinue katika nchi, lakini hakukubali, wala hakula chakula pamoja nao. Ikawa siku ya saba yule mtoto akafa.
Tutakafa.
Na watumishi wa Daudi wakaogopa kumwambia ya kuwa mtoto amekufa, maana walisema, angalieni yule mtoto alikuwa angali hai, tulisema naye asitusikilize sauti zetu, basi atazidi kutusumbua tukimwambia ya kuwa mtoto amekufa.
Ndio.
Lakini alipoona ya kuwa mtumishi wake wananong'onezana, Daudi alitambua kuwa mtoto amekufa.
Alijua kwa mtoto amekufa. Endelea mbele.
Basi Daudi akauliza watumishi wake, je, mtoto amekufa? Nao wakasema amekufa. Ndipo Daudi akainuka pale chini akaoga, akajipaka mafuta, akabadili mavazi yake, akaingia nyumbani mwa Bwana akasali, kisha akaenda nyumbani kwake.
Akaoga, akajipaka mafuta.
Alipotaka wakamwandalia chakula, naye akala.
Akala wakati mwanzo alikuwa anakataa. Endelea mbele usikie. Wakamuuliza, unakula kwa sababu amekufa? Akasema
Watumishi wake wakamwambia, ni neno gani ulilotenda? Ulifunga na kulia kwa ajili ya mtoto alipokuwa hai, lakini mtoto alipokuwa amekufa uliinuka na ukala chakula. Sema, mtoto alipokuwa hai nalifunga nikalia, kwa maana nalisema, ni nani ajuaye kwamba Bwana atanihurumia na mtoto apate kuishi?
nilifunga nikalia kwa Bwana.
Lakini sasa amekufa, nifungie nini? Je, naweza kumrudishia tena?
Nifungie.
Mimi nitakwenda kwake, lakini yeye hatarudi mimi, hatanirudia mimi. Naye Daudi akamfariji Bathsheba mkewe, akaingia kwake akalala naye, naye akazaa mwana, akamwita jina lake Sulemani. Naye Bwana akampenda, akampeleka kwa mkono wa Nathani nabii.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haleluya. Maelekezo ya kimungu ni ya muhimu kwenye mahusiano yako. Bwana Yesu asifiwe. Maangamizi yanaharibu mbegu ya kwanza, lakini yanaruhusu mbegu ya pili ipite. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pili, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapitia, kuna rehema ilipita pale, kuna rehema ilipita katikati. Mungu akamsamehe nani? David. Kama unakumbuka pale anasema akamhurumia, lakini akasema sinta.
Daudi.
Bwana Yesu asifiwe. Hivyo inabidi uvijue. Lakini ambacho nataka nimalize na wewe kwa kusema, usifanye haraka.
Amen.
Mambo ya familia yanataka muulize nani? Mungu.
Mungu.
Usipapukie haraka, ila chunga sana, chunga sana. Kuna mambo ambayo usipoyaelewa yanaweza yakakumaliza na ukakuta yale unaishia katikati na yale ambayo ulikusudiwa na Mungu. Mwisho, jifunze kuvunja madhabahu. Jifunze kuvunja madhabahu ya aina yoyote ambayo unaona nilishaga ingia na madhabahu hii inawezekana ikawa na madhara kwenye maisha yangu.
Madhabahu.
Bwana Yesu asifiwe. Itolee sadaka ya kuivunja.
Amen.
Sema kuivunja.
Kuivunja.
Kitabu cha Mwanzo utasoma hapo, unamaliza nadhani 18 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Uone Ibrahim alishughulikiaje madhabahu zinapopaswa kuvunjwa ili aweze kurithi ahadi ambazo angezipoteza. Mwanzo 18 mstari wa kwanza mpaka wa 10.
Mwanzo sura ya 18 Biblia inasema
Alafu tukimaliza nitakuuliza maswali mawili na utanijibu.
Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na miamba ya Mamre,
Bwana akamtokea Ibrahim
alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hali.
mchana wakati wa hali,
Akainua macho yake akaona, natazama watu watatu wamesimama mbele yake.
akainua macho yake akaona watu watatu wamesimama mbele yake.
Na alipowaona alipiga mbio walaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako,
Alivyowaona alipiga mbio, akawalaki kutoka kwenye mlango wa hema, akainama mpaka chini, akapiga magoti, akasema, kama nimeona fadhili machoni pako na kuomba
na kuomba usinipite sasa,
upite sasa, usinipite sasa mtumwa wako.
usinipite sasa mimi mtumwa wako, na yaletwe basi maji kidogo mkanawe miguu, ukapumzike chini ya mti huu.
Akaanza kuvunja madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka amezunguka na mke wake mzuri Ibrahim, nabii wa Mungu, kila kienda kwenye vita ila apate nini? Mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa apate mtoto, kila kienda kokote na baki tuna mke wake Sara bila mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ameona watu wawili akasema msinipite. Alichokifanya ilibidi atoe sacrifice, sadaka ya kuvunja madhabahu iliyoshikilia baraka zake. Endelea mbele usikie.
Mstari wa 3. Akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako, na yaletwe basi maji kidogo mkanawe miguu, ukapumzike chini ya mti huu, nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo, baadaye muendelee, iwapo mmemjia mtumwa wenu.
Maji chakula kidogo, kaburudishe moyo. Baadaye anafanya kwa watu tu, ajui kama anavunja madhabahu. Twende mbele.
Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema.
Fanya tu kama ulivyosikia.
Basi Ibrahimu akaenda hima hemani kwa Sara, akasema, imiza vipimo vitatu vya unga safi, ukaandae ufanye mikate.
Ibrahim akakimbia hii. Nami naenda kutafuta nini?
Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa.
Kaenda kwenye kundi, akaleta ndama wa ng'ombe laini, kawapa mtumishi. Sema naye akaimiza achinjwe. Endelea mbele.
Mstari wa 8, akatoa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao, akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala.
Toa siagi na maziwa. Wakala, wakamwambia, yuko wapi sasa Sara mkeo?
Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo?
Sema mkeo.
Mkeo.
Bwana Yesu asifiwe.
Akasema,
Malaika walitazama mkewe, haijalishi tokani, akasema yuko wapi Sara mkeo? Akuangalia wale waliofukuzwa. Sema amen. Akuangalia wale ambao walikuwa alisema yuko wapi Sara mkeo.
mkeo.
Endelea mbele. Kwa jambo nalitafuta hapo.
Akasema, yumo hemani.
Akasema uwe na imani. Kwa hiyo kumwangalia ajili, Akuangalia alipoenda kwa Abimelech, akuangalia alipoenda kwa Farao, hivi vyote akuangalia, ila alitafuta mke mmoja. Twende mbele.
Moja.
Twende.
Akamwambia yumo hemani.
Akasema yumo hemani.
Akamwambia hakika nitakurudia wakati huu mwakani.
Takurudia siku kama hii mwakani.
Na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume.
Tazama Sara mke wako atapata mtoto wa kiume.
Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyumbani
Sara aliposikia kwenye mlango wa hema akacheka.
nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee, umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake.
Huwezi kuingia hata kwenye siku zake.
Kwa hiyo
Menopause stage 45.
Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha kwa bwana wangu mzee.
Nitapata furaha. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wa 10 ni mwezi wa furaha kwako.
Amen.
Mwezi wa 10 ni mwezi wa kicheko kwako.
Amen.
Yale uliyokuwa unaona umeyatabikia na umeyakatia tamaa, unaona umeshapita wakati, Mungu atakukumbuka katika jina la Yesu.
Amen.
Endelea, tumalize tu hapo.
Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi ni kweli nitazaa mwana nami ni mzee?
Bwana akamwambia Ibrahim, mbona Sara anacheka?
Kuna neno gani gumu la kumshinda Bwana?
Gumu shida Bwana. Simama kwa miguu.
Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume.
Simama kwa miguu yako. Wakati huu mwakani na Sara atapata mwana. Sema Bwana Yesu. Simama nyote kwa miguu yako. Paza sauti yako ya maneno tu, sema Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno lako.
Yesu, asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya neno lako.
Asante kwa ajili ya neno lako. Tarehe ya leo, tarehe ya leo, tarehe 15,
Tarehe ya leo, tarehe ya leo, tarehe 15,
nilikusudiwa niwe mahali hapa Baba, kabla ya tarehe 15 mwezi kama huu mwakani, kila kilichonishinda kimesharejeshwa.
ilikusudiwa iwe mahali hapa Baba, kabla ya tarehe 15 mwakani kitakuwa kimesharejeshwa.
Kila kilichonishinda kitakuwa kimesharejeshwa.
Kila kilichonishinda kitakuwa kimesharejeshwa.
Ee Yesu Kristo, nipe neema ya kujua kwamba unafurahia ibada njema inayoanzia nyumbani.
Ee Yesu Kristo, nipe neema ya kujua kwamba nafurahia ibada njema inayoanzia nyumbani
Nami Bwana, kwenye familia yangu, kwa wazazi wangu, kwa watoto wangu, kwenye nyumba yangu, nifanye sehemu ya ibada njema.
kwa familia yangu, kwa wazazi wangu.
Chochote kinachozuilia ibada njema kwenye maisha yangu kiondolewe, kiondoke kwenye familia yangu, kiondoke kwa watoto wangu, kiondoke kwenye kazi yangu, kiondoke kwenye destiny ya maisha yangu. Katika Genesis, pray like that way. Remove it, remove it, pray.
Omba hivyo, omba hivyo.
Sababisha usiwe kama ulivyo. Mwambie Yesu akuondolee. Mwambie Yesu akuondolee. Omba. Paza sauti yako, omba. Niondolee moyo wa jiwe, nipe moyo wa nyama, nipe moyo wa nyama. Omba kwa sauti. Omba kwa sauti, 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 omba kwa sauti. Umepewa kuomba.
Niondolee moyo wa jiwe, nipe moyo.
Declare by your mouth. Kwa muda mfupi tumemaliza. Maneno yako ni ya muhimu sana.
Tamka kwa maneno yako, niondolee moyo jiwe.
Tamka kwa maneno yako. Niondolee moyo wa jiwe, niondolee moyo wa jiwe, nipe moyo wa nyama, nipe moyo wa nyama, nipe moyo wa nyama, nipe moyo wa nyama, nipe moyo wa nyama. Kila ngome zilizokuwa zimejengwa kwa mawe kwenye moyo wangu kunizuilia nisitii kusudi lako yeye Yesu, ninaangusha ngome, angusha ngome, angusha kila ngome, angusha kila ngome, angusha wewe, angusha kila ngome zinazoinuka juu ya kusudi la Mungu kwenye familia yako, juu ya mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Angusha kila ngome, angusha kila ngome, angusha kila ngome, kila kuta zilizoshikilia moyo wa familia, moyo wa familia, ili isiwe familia bora. Angusha hizo ngome, angusha hizo ngome za ushuhuda kwa ajili yako, ziache alama ya ushuhuda kwa ajili ya mwaka ujao. Utaingia kwa kishindo, watakushangaa hata kama atakuwa na familia yako. Ninatamka habari njema kwa watoto wako, natamka habari njema, mahusiano yako yatakuwa salama katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus, in the blood of Jesus, in the name of Jesus. Asante Yesu, acha akapokea taarifa njema, acha akapokea amani. Aliyekuwa na amani ya Bwana, wape kukana kuelewana katika jina la Yesu Kristo. Wakumbushe walikotoka, Yesu watazame wanapokwenda. Yesu simama katikati. Hebu omba bila kunyamaza ndani ya moyo wako. Kuna mtu Yesu anakuondolea moyo wa jiwe. Kuna watu Yesu anaondoa mawe, mawe, jiwe lolote lilovunda moyo wako linalozuia kuwa na moyo mgumu. Baba, ninakuomba Yesu Kristo, Yesu ninakuomba, Yesu ninakuomba. Bla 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 bla, endelea kuomba. Jesus your Father, in Jesus name. Amen. Kamata sadaka yako mkononi.